Karibu katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Wito kutoka Kuzimu. Katika sehemu ya 4 tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tupo upande wa mzee mmoja huko kijijini ambaye alikuwa akicheza bao na wenzake. Lakini baada ya kuwa amepata taarifa juu ya Kibinuka kuwa alikuwa ameingizwa katika matata, mbunge huyo na waziri alijua kabisa kwamba ni mtu pekee kuweza kumsaidia kwa sababu alijua kwamba husiki. Huyo alikuwa ni jamaa wa jamaa, alikuwa amehusika, mmoja kati ya wahusika pekee alikuwa amebaki hai katika wale ambao walikuwa wamehusika na kufanya utafiti wa ubadhilifu wa mali za serikali. Kilichokuendelea msikilizaji, twende hapa nitakujuza. Director weni ndo ambaye anakusimulia simulizi. YouTube channel Simulizi Mix and application S Mix Up. WhatsApp ni 0677062012, ikiwa imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix. Kesi tayari ilikuwa imeshafunguliwa hadi kufikia muda huu wa alasiri. Mheshimiwa Kibinuki aliondolewa ndani ya kituo cha polisi alichokuwa amewekwa, kwani hakuwa ndani ya umiliki wa polisi hadi muda huo kutokana na kuwa tayari amefunguliwa kesi. Alikuwa yuko ndani ya umiliki wa jeshi la magereza kwani alikuwa tayari ni mahabusu hadi inafikia wakati huo. Safari ya kuelekea gerezani ilianza ndani ya muda mfupi. Aliwekwa ndani ya gari ya jeshi la polisi ambayo ilikuwa ni kawaida tena. Aliwekwa kwenye sehemu ya nyuma ya gari hiyo ambako kulikuwa kumewekwa kiti. Mbele na nyuma ya gari hiyo kulikuwa kuna magari mawili ya polisi ambayo yalikuwa yapo kwa ajili ya kuhakikisha usalama wake na pia kuhakikisha kwamba hawezi kukimbia. Msafara huo ulitokea kituo cha polisi Oysterbay na ulitumia dakika 15 tu ukawa umeshafika eneo la Tabata kwenye gereza la Segerea. Hapo alishushwa na kuingizwa ndani ya gereza. Alifuata taratibu zote za hapo gerezani na kisha moja kwa moja kama amepatiwa vazi lake. Alitupwa kwenye chumba cha mahabusu huku hadhi yake ikiwa imeangaliwa na alikuwa amewekwa kwenye chumba cha mahabusu aliyokuwa akiendana nao. Ilikuwa ni siku ambayo hakuwa akiamini kabisa kuwa ndio alikuwa amekuwa kumbe dhalili sana. Kujitolea kote kule siku hiyo alikuwa haamini kabisa kama ndio alikuwa akiishia nyuma ya nondo. Aka pamoja na kuwa mtu mzima alijikuta akidondosha chozi akiwa yuko humo gerezani kwa aliyokuwa amemkuta. Heshima yote aliyokuwa nayo matokeo yake ilikuwa akiishia namna hiyo. Mheshimiwa Kabinuki alijua kabisa kwamba alikuwa amepata ajali ya kisiasa. Hakuona mkombozi wake wa vidhibiti vilivyokuwa vimeshikwa kwenye mali yake. Aliona kabisa kwamba alikuwa akienda kupatiwa hukumu ndefu sana, kwani ilikuwa ikija kumkuta. Vifo vya mamia na maelfu ya wakazi wa jijini vilivyokuwa vimetokea, alikuwa ameangushiwa mpira yeye. Hakuona kabisa uwepo wa mtetezi wake, hasa kwa vidhibiti vyote vilivyokuwa vimekutwa kwake. Jambo jingine ambalo lilikuwa likimfanya ajute zaidi ilikuwa ni kauli ambayo alikuwa ameitoa mfanyakazi wa shamba lake. Huyo ndiye ambaye alikuwa amemweka pabaya zaidi, na yeye hakutarajia kabisa kama angekuja kuongea uzushi kama huo alikuwa ameongea kwa jeshi la polisi. Mfanyakazi huyo ndiye ambaye alikuwa ameenda kutoa taarifa juu ya uwepo wa vitu hivyo huko shambani kabla hata ya kibali cha kumkamata hakijawekwa sahihi na Rais Zuberi. Jinsi alivyokuwa akimtambua Rais Zuberi ni mtu asiyependa masiara kabisa kwenye masuala yanayohusu nchi. Aliona kabisa hicho ndio kiama chake, kwani hata hao waliokuwa wakiendesha shughuli za kimahakama walikuwa wakimhofia sana. Hofu ya watu hao iliwafanya watende haki kabisa kwenye shughuli zote za kimahakama, jambo ambalo mwanzo Mheshimiwa Kabinuki aliliona ilikuwa ni jambo zuri sana. Muda huo aliona jambo hilo ambalo alikuwa likifaa kabisa kutokana na kuwa ni jambo ambalo lilikuwa likienda kumkumba yeye mwenyewe. Maisha ambayo hakuwahi kuwaza kama atakuja kuishi ndo ndani ya siku hiyo moja tu alikuwa ameshaanza kuyaishi akiwa hana mtetezi kabisa. Usiku wa siku hiyo, Norbert Kemiro alikutana jirani kabisa na geti la bandari ambalo muda huo lilikuwa limefungwa na litumika kwa matumizi ya kawaida. Norbert alikuwa amevaa kofia kama ilivyokuwa kawaida kuzidi kuvuruga utambulisho wake kwa watu hao, kwani walikuwa wakimfahamu vyema jinsi alivyokuwa katika mambo kama hayo. Kemiri mwenyewe alikuwa akimjua kama ni mwandishi ambaye alikuwa akifuatilia sana watu waliokuwa wakifuata nyendo zake, lakini kwa hapo hakuwa amemjua kabisa kutokana na muonekano mpya aliokuwa nao. Mwendo wake ulishindwa kabisa kuonesha kwamba huyo ndiye alikuwa ni yule Norbert Kaira hatari kweli kweli. Alikuwa akitembea mwendo wa majigambo sana, na muda huo alikuwa akishika mkongojo wa dhahabu mkononi mwake.
akionyesha kwamba ni mtu ambaye alikuwa ana damu iliyokuwa imechafuka kwa pesa. Alipokuwa amekutana naye walipeana salamu na kisha wote wawili wakawa wameingia ndani ya geti hilo la bandari baada ya kufunguliwa. Ndani walikuta kukiwa na taa zilizokuwa zikiwaka na vijana walikuwa wameshika silaha wakiwa wamejipanga katika sehemu tofauti. Kawaida ya jasusi ilikuwa ni kutuliza macho yake katika sehemu moja, hasa kwenye maeneo kama hayo. Hivyo hivyo jasusi huyu hakuwa ametuliza macho yake sehemu moja, bali alikuwa akitembeza huku na huku akiyazungusha kwa kasi ya ajabu katika kila pande. Shingo yake haikugeuka kabisa katika muda huo ambao alikuwa akizungusha macho yake. Kamili hakuwa amejua kabisa juu ya kutaliwa kwa mazingira hayo ya hapo na Robert yeye alimuona tu kama alikuwa akitembea kuelekea kuko ambako walikuwa wametakiwa kufika ndani ya muda huo. Walienda hadi sehemu kubwa ya kuhifadhia mizigo ndani ya bandari ambapo Hemili alikuwa amechukua muda huo kumfafanulia juu ya kila kitu. Hii hapa ni ghala maalum kwa mizigo ambayo imeshashughulikiwa na kulipiwa kodi, kila kitu ikisubiria tu kusafirishwa tu na mmiliki. Kamili alimwambia na kisha kama ametazama katika uso wa Robert ambaye alikuwa ameshusha kofia yake alipokuwa amehakikisha alikuwa yupo pamoja naye. Baada ya Robert kumpa ishara aliendelea. Pindi mzigo utakaposhuka tu, jua kabisa utaingizwa ndani ya gari hapa. Na siku hiyo wahusika wote watakuwa wamehusika na kushusha mzigo huu hapa, jua wamepangwa na mheshimiwa. Aliendelea kumueleza, na muda huo walikuwa wametoka wakawa wanaelekea kule ambako kulikuwa kuna sehemu ambayo meli inaegeshwa kwenda kupata maelekezo mengine. Walifika hadi eneo hilo ambako kulikuwa kuna meli ambayo ilikuwa imeegeshwa baada ya kumaliza kupakua mizigo yake. Hapo alikuwa amepewa na maelekezo muhimu kabisa ambayo alitakiwa kupewa. Baada ya hapo walikuwa wakirudi kule ambako walikuwa wako awali. Muda huo waliokuwa wakirudi ndio ilijidhihirisha katika vitu visivyokuwa na staa ndani ya dunia hii hapa. Si wanadamu pekee, hata viumbe visivyokuwa na uhai pia huwaga havina staa. Kofia ambayo alikuwa ameivaa kichwani Robert, ambayo ilikuwa imeegeshwa tu, ilimletea kadhia nyingine ambayo hakutegemea kabisa kama ingeweza kutokea. Kadhia hiyo ilikuwa ni imesababishwa na kile ambacho hakikuwa na staa kabisa. Kitu hakikuwa kingine bali ilikuwa ni upepo wa eneo hilo la bandari. Upepo huo ulikuwa ukivuma kutokea nchi kavu kuelekea baharini, ulimkumba kofia kwa ghafla sana na kupelekea kuanguka. Ilipoanguka kofia hiyo ndipo Kamili alipoweza kubaini kwamba alikuwa akitazamana na mwandishi wa habari hatari sana. Hapo alijua kabisa kwamba alikuwa amekuja kupelelezwa na mwandishi huyo na hakukuwa na jingine. Macho yalitoka pima huku akimtazama na Robert ambaye alikuwa ametulia tu akiwa hajali kitu hicho kilichokuwa kimetokea. Wewe? Alipaza sauti kwa nguvu sana na kisha akampeleka mkono kiunoni mwake na kutaka kutoa bastola. Mkono hata hukufika kabisa, kwani ulipigwa teke la nguvu sana hadi akamepata na maumivu. Na baada hapo anataka kumfuata amuongezee kipigo kingine, milio ya risasi ilianza kulindima kulenga huko alipokuwepo yeye. Kiwepesi zaidi aliamua kujibiringisha kutoka hilo eneo na kisha kama ingia eneo lenye makontena mengi sana. Kundi la vijana wale waliokuwa wakilinda nalo lilikuwa katika eneo hilo mara moja, wakaelekea kwenye upande ule ambako alikuwa ameelekea muda huo wakiwa na silaha zao. Eneo ambalo alikuwa amepita ambalo lilikuwa lina makontena matupu hawakuweza kabisa kumkuta, na wanatembea hadi mwisho wa eneo hilo bado hakuwepo. Walijigawa makundi kisha kumsaka mtu huyo ambaye alikuwa amempiga bosi wao teke ambalo lilikuwa limempelekea maumivu sana mkononi. Vijana hawa hawakujua kabisa kuwa huyo mtu waliokuwa wakimtafuta alikuwa ni ninja na pia komando mwenye mafunzo ya hali ya juu sana. Walipotazama makontena hayo yaliyokuwa na kimo kirefu kwenda huko kutokana na jinsi alivyokuwa amepangwa kwenda juu, hawakuamini kabisa kwamba huyo mtu ambaye walikuwa wakimtafuta alikuwa amepanda kuelekea juu, lakini ukweli utabaki kuwa ule ule kwamba alikuwa amepanda kuelekea juu. Lakini ukweli utabaki kuwa ule ule kwamba alikuwa amepanda kuelekea juu, ingawa wao walipuuzia. Uwezo wa kupanda vitu wa Norbert kama ni mnyama ungeweza kumfananisha na nyani kiuwezo huo. Kwani muda huo walikuwa wakimtafuta yeye huko chini hakuwepo. Kasi ya ajabu ilikuwa haielezeki, kwani alikuwa ameshafika kabisa juu ya makontena na muda ule alikuwa amejilaza kifudifudi akiwa ametulia tu. Alikaa kwenye eneo hilo kwa sekunde kadhaa na kisha kwa kasi ya ajabu akanyanyuka na akaruka kutoka kontena lilokuwa amekaa hadi jingine. Alitoa kishindo ambacho kilisikiwa na wale walinzi wakaanza kuelekea huko alipo. Yeye hakutaka hata kusimama, alikuja na kasi nyingine kabisa na akaruka hadi kontena jingine. Hakutaka napo kukaa, kwani aliona kabisa alikuwa akijichimbia kaburi zaidi ikiwa ataendelea kuwepo mahali hapo.
Na kwa kasi ajabu aliruka kontena kalukia kontena jingine ambalo ndio lilikuwa liko upande wa mwisho jirani kabisa na bahari. Walinzi waliokuwa wakimfukuza walikuwa wakifuata vishindo hivyo, walikuwa wameshachelewa tayari, kwani alijisha kutoka huko juu na kuingia moja kwa moja kwenye maji. Kutokana na eneo la bahari kuwa na kina kirefu sana, ilikuwa rahisi kwake kuweza kutoroka mahali hapo. Alianza kupiga mbizi akiwa yupo huko huko ndani ya maji, akielekea upande ambao kulikuwa kuna soko la feri. Alikuwa tayari ameshapata kitu ambacho kitakuwa ni mwangaza kwake, ingawa mambo tayari yalikuwa yamesharibika. Aliwacha wale ambao walikuwa wakitaka kumaliza wakiwa wamebaki midomo wazi kutokana na jinsi alivyokuwa amewatoroka. Alikuja kutokea kwenye soko la feri katika eneo ambalo kulikuwa na mashua mengi yaliyokuwa yakitumiwa na wavuvi. Alitoka akiwa ameloana kuanzia nguo hadi viatu, hadi wavuvi ambao walikuwa hapo eneo hilo walimshangaa. Hilo yeye hata kujali. Alitembea hadi barabarani na kisha akawa ameanza kushiriki matembezi ya hisani kwa kuchelea kwamba akichukua tu teksi au pikipiki angeibua maswali mengi sana kwa dereva. Alikata mitaa ya Magogoni na hatimaye alikuja kutokea kwenye ofisi yake ambayo ilikuwa ipo katikati ya jiji. Alipokuwa ameingia ndani ya ofisi hiyo ambayo ilikuwa imejikamilisha kila kitu, jambo la kwanza kabisa kulifikiria ilikuwa ni kubadili nguo zake. Alibadili nguo hizo kwa haraka sana na kisha akawa amehamisha vitendea kazi vyote kwenye nguo mpya alizokuwa amevaa. Baada ya hapo ndipo akawa ametoka kwenye ofisi hiyo akitumia pikipiki yake ya kazi ambayo alikuwa ameiegesha kuondoka ndani ya eneo hilo na kuelekea kwenye makao yake kwa muda akiwa yupo kazini. Muda mfupi baadaye Kemili alikuwa yuko mbele ya Askofu Radamari. Alikuwa ameshampa taarifa zote juu ya kufika eneo hilo la bandari akiwa na mtu ambaye alikuwa akijua kwamba ni mteja, kumbe alikuwa ni Norbert. Jambo hilo likamshtua sana askofu, akaona kwamba kazi yao ilikuwa imeingiwa na hatari kubwa sana kwa kuwepo mtu huyo ambaye ameanza kuwanyima usingizi. Tuhuma walikuwa wamempatia mwingine kabisa, wakitegemea kwamba huyo angeweza kukaa chini na kutulia akijua kabisa kazi imeisha, kumbe bado alikuwa yuko kazini. Watu walichanganyika na taarifa hiyo. Muda huo wote walikuwa wapo kwenye sebule, wakiwemo akina Josephine Spider, na pia alikuwepo akiwa na ogo sehemu ya mkono pamoja na mguu kutokana na kile ambacho kilikuwa kimemkumba mapema sana ndani ya siku hiyo. Yaani huyo mtu mmoja anatutesa sana sisi jamani kiasi hiki, askofu aliongea. Shao, huyu mwandishi ni hatari sana na sisi tupo pabaya hadi muda huu, inabidi auawe mara moja. Khamiri aliongea akiwa hajui kabisa uhalisia wa Norbert. Kauli hiyo ilimfanya askofu aanze kucheka kutokana na muongeaji alivyokuwa akichukulia kirahisi sana. Hivyo nafikiri kumuua huyo ni kazi rahisi sana Khamiri. Hebu mtizame Spider, nafikiri kwamba anamtambua kwamba ni mpiganaji hodari, lakini katenguliwa mguu hapo na mkono. Yote ni kazi ya huyo anayesema kwamba tumuue. Askofu alikuwa amemwambia kupelekea Khamiri abaki kinywa wazi, kwani hakutarajia kabisa kwamba mtu huyo angelikuwa ni hatari namna hiyo. Oh no, alijikuta akiwa anatamka akiwa haamini. Khamiri, napenda ujue kwamba hatushindani na binadamu wa kawaida pale. Yule ndiye N001 halisi kabisa wa EASA. Nafikiri ushasikia habari zake, aliambiwa. Tumekwisha basi ni huyo, maana sifa zake nishawahi kuzisikia. Mwanzo nilijua kwamba ni hadithi tu, kumbe yupo halisi, Khamiri alisema kwa kukata tamaa kabisa. Hakuna kukata tamaa mapema yote hiyo. Cha msingi hapa ni kumwekea mtego tu. Ana udhaifu wa wanawake yule, nafikiri kwamba tutamuingiza mtegoni tu. Kwanza kalipa huyu, hebu angalia akaunti yetu hapo. Josephine aliuliza na kupelekea Khamiri awashe tarakilishi yake kwa haraka sana, na kisha kama amefungua akaunti ya benki kwa njia ya mtandao. Alichokiona alijikuta akiwa anapiga kelele kama mwendo wazimu, hakuamini kabisa kama angeweza kukuta kitu kama hicho. Wote walibaki wakiwa wanashangaa sana, wakiwa hawajaelewa alikuwa anapiga kelele kwa sababu gani. Abiria hakutaka kuongea chochote kile, alimpa tarakilishi askofu ambaye naye pia alipigwa na ubaridi wa ghafla kwenye moyo wake akiwa haamini kabisa kwa alichokuwa anakiona. Askofu yule aliweka kiganja cha mkono usoni mwake na kisha akawa amempatia tarakilishi Scorpio ambaye alikuwa yupo pembeni yake, naye alitoa macho pima kama alikuwa amepigwa na umeme wenye hitilafu kwenye mwili wake. Alimsogezea Josephine ambaye alishtuka sana akiwa haamini, kwani walikuwa wamehangaika sana. Alimpatia Spider ambaye alijikuta akiwa anainamisha uso wake na huku tarakilishi hiyo akiweka pembeni. Ah, no Robert, hii ni too much sasa. Naingia mwenyewe kazini, haiwezekani kabisa tuhangaike kote afu aje Kufagia tu akaunti yote? Askofu Damara aliongea. Ilikuwa ni swala ambalo lilikuwa likitosha kabisa kumfanya yule mwenye moyo mwepesi kuweza kupoteza fahamu hata kufa kwa mshtuko kwa jinsi ilivyokuwa imetokea. Akaunti yao ya benki ambayo walikuwa wakiitumia kwa ajili ya kazi hizo haramu ilikuwa imesafishwa yote. Hakukuwa hata na senti 5 kwenye akaunti hiyo ambayo walikuwa wameifanyia kazi. Ilikuwa na zaidi ya mabilioni, lakini yote walikuwa hawayaoni. Waliona kama macho yao yalikuwa yameingia ukungu. Waisome kwa sasa, lakini haikuwa hivyo. Jambo walilokuwa wakilishuhudia hapo lilikuwa ni halisi kabisa. Watu waliumia sana, kwani hiyo ndio ilikuwa ni akaunti yao kubwa na sasa ilikuwa imeshasafishwa. Wote hawakuwa na kumlaumu juu ya hiyo isipokuwa Norbert tu ambaye ametoka kuchukua namba zake tu mchana wa siku hiyo na sasa ilikuwa imesafishwa. Hiyo waliamini kabisa ilikuwa ni mbinu tayari ya kuwazoofisha kwa kiwango kikubwa sana katika matumizi ya tarakilishi, ingawa hawakujua kabisa ambaye alikuwa amefanya hivyo alitumia njia gani. Hakika walipatikana ndani ya siku hiyo na walikuwa wanatakiwa kuanza moja katika biashara hiyo. Yaani akaunti karibia kufika trilioni ndo aisafishe kweli? Aise, mimi sikubali. Askofu Damara aliongea. Nikimshika nitamkata vipande vipande huyu mshenzi. Hii ni too much. Scorpio naye alikuwa ameongea kwa hasira huku akiuma meno. Yaani sijui nitamfanya jinsi gani nilivyokuwa na hasira. Kwani bado ana kisasi changu alafu bado anazidi tu kutushusha nguo zetu za ndani, maana nguo za juu kashatuvua huyu. Josephine naye alikuwa ameongea kwa hasira sana hadi macho yake yakawa yamelegezwa kwa machozi. Muda huo Askofu Damari alinyanyuka na kisha akawa ameingia ndani bila hata kusema chochote kile. Alikaa kwa takriban dakika moja na akarejea akiwa ameshika mkoba wa namba ambao alimpa Kemil. Mkoba huo ulipokelewa kwa mikono miwili na mlengo huko akiwa anacheka tabasamu. Huu mzigo unahitajika utoe ndani humu na kisha uweke kwenye kasha zile pale. Si unaona tumekombewa hapa, nahitaji tujiinue tena, alimwambia, kisha kama amemtizama usoni kama alikuwa ameelewa hivi. Alipokuwa ameona kwamba alikuwa ameelewa, alimruhusu kuondoka eneo hilo, akimwambia kwamba walikuwa na mpango mzito wa kupanga, hivyo kazi hiyo ilikuwa imeishi hapo hapo, hakukuwa na jingine jipya. Hapo mlengwa aliondoka akiwa amebeba mzigo huo muhimu sana ambao alikuwa amekabidhiwa na mwenzake. Zilipopita dakika kadhaa tangu aondoke, wote walikuwa wako chini ya askofu waligeuza macho na kumtizama usoni. Wote walikuwa wameelewa kwa nini alikuwa amefanya vile kwa mtu ambaye hakuwa adui yao. Walikuwa wakitambua kabisa kwamba mkoba aliokabidhiwa Kemili ulikuwa ni aina nyingine ya bomu ambalo halina tofauti na bomu la barua. Bomu hilo ukifungua mkoba na hewa ikaingia ndani, hata sekunde mbili haifiki hulipuka papo hapo. Sasa alikuwa amemkabidhi Kemili ambaye alikuwa ni mtu wanayefanya naye kazi nyingi sana. Waliona alikuwa amekosea sana kumkabidhi huo mzigo, lakini hawakutaka kumkosoa ndani ya muda huo kabla hajafafanua. Madam, kwa nini unampa sumu ile jamaa pale wakati ni mtu wetu mkubwa sana, maana hana umuhimu tena? Josephine akamuuliza. Yeye ni kondom tu, ikishatumika haina maana, alijibu kimafumbo zaidi. Kondomu ikitumika ni kutupwa tu, kwani haitokuwa na ubora ule wa awali. Na ndo kama huyo hapo kwa sasa hivi hana ubora huo, na ndo maana kafanya uzembe mkubwa sana, aliwajibu zaidi. Lakini wakuu hawatatuelewa kwenye swala kama hili. Madam, hebu fikiria. Spider naye alishauri. Ikiwa ameonekanika na Robert, basi jua kabisa atamtumia kama daraja ili aweze kutufikia sisi. Sasa mimi daraja nalivunja ili asifike upande wetu, maana atakuwa ni hatari sana, alifafanua. Hapo sawa tu, umekupata, umefanya la msingi sana, Joseph aliongea baada ya kuelewa lengo la askofu kupanga mpango huo wa kumwangamiza Kemili wakati alikuwa ni mtu wake wa karibu sana. Tulikuwa tumepunguza mzigo, yeye katuletea mzigo mwingine. Hiyo ndio staili yake, hakuna jingine. Basi bwana. Upande mwingine hakukuwa akiwaza kabisa kuwa alikuwa amebeba kiama chake mwenyewe. Alipotoka tu kule kwenye makao ya washirika wake, aliondoa gari lake haraka sana akiwa anaelekea nyumbani kwake. Alikuwa akiutupia sana macho ule mzigo ambao alikuwa ameubeba, ambao alikuwa na uzito mkubwa sana. Moyoni alikuwa ameshukuru kabisa kwa swala kama lile ambalo lilikuwa limeharibika kisa yeye wenzake kumuelewa na kulimaliza kwa namna ya kistaarabu sana. Hakujua kabisa kwamba hawakuwa wamemuelewa, hakuwa ameelewa kabisa, na alikuwa amebeba adhabu yake ambayo alikuwa akihitaji kupatiwa kutokana na uzembe aliokuwa ameufanya.
Kuweza kumwamini Norbert kisa tu kusikia hela nyingi ilikuwa ni uzembe mkubwa sana ambao hakutakiwa kuufanya. Kushindwa hata kumchunguza tu ya adui yake, hakujua kabisa kwamba alikuwa amejichimbia kaburi wakati anatoa maelekezo hayo. Sasa alikuwa amebeba tiketi yake ya kuzimu ndani ya gari hiyo akiwa hajielewi kabisa. Nyumbani kwake kulikuwa ni Mbezi. Katika kwenda huko alipokuwa amefika mataa ya Mwenge alikuta taa zikiwa ni nyekundu. Hapo ilimbidi asimamishe kwanza aweze kusubiri magari ya upande mwingine na taa hizo, na ndio na yeye aweze kuvuka. Akiwa amesimamishwa ndio alijikuta akiwa anapata woga wa kufungua mkoba huo wa namba. Kwa kuwa namba alikuwa akizijua haikumuia vigumu, kwani mikoba ya umoja wao ilikuwa ikitumia namba za aina moja yote. Aliweka nambari hizo na kisha sehemu za vibanio kufungua mkoba huo zilifyatuka na kumfanya atabasamu. Alipovuta kufungua ndipo kilipotokea kizaazaa, kwani alijikuta akirushwa juu kwa kama ameambatana na mlipuko mzito sana. Hilo lilikuwa ni tukio la kushtusha sana kwa watu ambao walikuwa wako jirani na gari hilo, hasa magari ya jirani. Wote walikumbwa na athari za mlipuko huo, ikiwemo kuruka kwa vioo na pia moto kufika kwenye magari yao na kuanza kuunguzwa. Nao walijikuta wakiwa wanakimbia wakaacha magari yao, huku waliokuwa wamejeruhiwa wakibaki ndani ya eneo. Mayowe ya watu waliokuwa na uoga yalisikika kwa nguvu sana, kwani hazikuwa zimepita hata siku mbili tangu watu waanze kuuawa ndani ya jiji hilo lilikuwa likitokea tukio hilo. Hakuna ambaye alikuwa hajipendi kuendelea kukaa eneo hilo, wote walikimbia kwani waliona kulikuwa kumevamiwa. Waliacha gari ambalo yeye mwenyewe alikuwepo humo ndani akiteketea kwa moto. Ilichukua dakika kadhaa, askari wa jeshi la polisi wakawa wameshafika ndani ya eneo hilo wakiambatana na wenzao wazima moto. Moto ulihangaikiwa kuzimwa na ulipokuwa umezimwa ndipo alipohangaika sasa katika kutoa mwili ambao ulikuwa uko ndani ya gari hilo. Baada hapo walianza kukagua gari hilo wakiangalia bati la namba za gari hilo kuweza kutambulika mmiliki wa gari hilo kupitia namba zake. Walipozipata nambari hizo, muda huo huo vyombo vya habari vilikuwa vimeshafika eneo hilo na walikuwa wakijitahidi kwa kila namna kuchukua maelezo hayo. Walitumia wasaa huo kuanza kuelezea juu ya hali halisi iliyopo hapo hadi kukatokea hayo. Pia walihitajiwa namba za gari hilo wakiahidi kwamba uchunguzi ulikuwa ukiendelea. Habari hiyo ilikuwa imefika katika muda ambao Moses alikuwa yuko mke wake Beatrice ambaye alikuwa akinyonyesha mtoto wao. Watu walipigwa na mshangao tofauti kutokana na habari hiyo iliyokuwa ikitangazwa. Mshangao wa Beatrice ulikuwa ni juu ya mfululizo wa matukio hayo ambayo aliingiwa na uoga mkubwa sana kuhusu tukio hilo. Aliona ile hatari ambayo ilikuwa ikitajwa kwamba ilikuwa imeisha baada ya mhusika kukamatwa ilikuwa ikiendelea kama kawaida. Haikupita muda mrefu, kupitia vyombo vya habari mwenye gari hiyo aliweza kufahamika wakiwa bado wapo hapo hapo. Moses mwanzo alikuwa na mshangao wa juu ya mauaji hayo yaliyokuwa yakilenga kuharibu ushahidi muhimu, lakini alipokuwa amepata taarifa za namba za mmiliki wa gari hilo alijikuta akiwa na hisi swala hilo lilikuwa likilenga kumharibia kazi Norbert, kwani siku zilikuwa zikiyoyoma zaidi. Alikuwa akijua kabisa kwamba Norbert alikuwa ameshamjua kuwa mtu huyo alikuwa ni mmojawapo kati ya watu ambao walikuwa wako ndani ya mtandao wa kifisadi na sasa alikuwa ameuawa. Hapo alihisi mbio za Norbert kwa hatua moja zilikuwa zimeanza kugundulika. Alafu baby, hii kesi nimeletewa ujue, Beatrice alimwambia. Kesi ipi hiyo my wife? Alimuuliza. Si ya kumtetea mheshimiwa Kabinuki. Yaani wameniwekea dau kubwa sana nimtetee. Moses alipokuwa amesikia hivyo aliona kwamba mke wake alikuwa akielekea kuingia katika upande mgumu sana, ile hali bado alikuwa akimhitaji. Mke wangu, hivi unataka hela au unataka maisha yako? Alimuuliza. Maisha yangu ni muhimu zaidi. Basi usiingie kwenye hiyo kesi, waachie mawakili wengine. Kwa nini? Mke wangu, nchi hapa na serikali yake ina mengi sana. Angalia utajiweka matatani, ni mtandao huo. Lakini hii hapa ni taaluma pia. Hivi kumtetea mtu ambaye anachukiwa na Watanzania ili awe huru, utaniweka kwenye kundi gani mmeo? Swali hilo likamfanya Beatrice anyamaze kabisa, kwani alikuwa akitabasamu kabisa. Heshima iliyokuwa imechafuka baada ya mume wake kupakaziwa jambo ilikuwa imerejea. Sasa aliona kweli alikuwa akielekea kuichafua heshima hiyo kwa mara nyingine. Sasa mume wangu, hapo nimekuelewa, sitokubali ofa yao. That's my wife. Akimaanisha kwamba huyo ndo mke wangu.
Alafu mzee Kabaita alipiga simu wakati ukiwa bado haujarudi. Alikuwa na shida na wewe. Ngoja basi nitaenda kumuona siku ya kesho nyumbani kwake. Yaani kakwambia ufanye haraka sana kwani ana jambo la muhimu sana. Muda huo walipokijadili mambo hayo tayari mzee Kabaita alikuwa ameshajitoa kwenye siasa na alikuwa akifanya mambo yake mengine kabisa mbali na siasa. Hakuwa na mtoto na alikuwa akiishi na mke wake tu ambaye ndio alikuwa ni faraja kwake. Alikuwa akiwasiliana pia na kuongea na Moses juu ya mambo mbalimbali kwani walikuwa wakiheshimiana sana kama mtu na mwanae. Na ndio maana taarifa hiyo Moses hakutaka kabisa kuipuuzia. Aliona ilikuwa ni nzito na uzito wake ndio maana alikuwa anataka kwenda huko nyumbani kwake moja kwa moja. Asubuhi ya siku iliyofuata zikiwa zimebaki siku 6 kwenye kazi ambayo alikuwa amepewa na Robert, wakili mwingine kabisa alitafutwa kwenda kutetea kesi ya Mheshimiwa Kabinuki baada ya Beatrice kukataa. Ndani ya asubuhi hiyo, mheshimiwa huyo ambaye alikuwa ameshuka thamani yake alitolewa kwenye gereza la Segerea akiwa yupo chini ya ulinzi mkali sana, kwani ilikuwa ni siku ambayo kesi yake ilikuwa ikisikilizwa kwa mara ya kwanza. Nchi nzima ilikuwa ikitambua kabisa kwamba ndio ilikuwa ni siku maalum ya kusikilizwa kwa kesi hiyo. Alipandishwa kwenye gari maalum alilokuwa ameandaliwa kwa usalama na msafara ulianza mara moja. Msafara huo wenye ulinzi mkali sana ulifika eneo la jirani kabisa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Walikutana na idadi kubwa sana wananchi wakiwa wamejaa kwenye mahakama hiyo. Wananchi wote walikuwa wamebeba mabango yaliyokuwa kimlaani kabisa mheshimiwa huyo. Yeye mwenyewe alipoyaona mabango hayo alijikuta akilia kabisa na akiona dunia ilikuwa imemhukumu na hakuwa na hatia yoyote ile. Msafara huo ulipokaribia kuingia kwenye lango la magari la mahakama hiyo iliyokuwa ipo maeneo ya Upanga, iliwabidi maofisa wa jeshi la polisi wafanye kazi ya ziada ya kurudisha watu nyuma, kwani walikuwa wakileta fujo sana huku wakimtukana mheshimiwa huyo. Msafara uliingia ndani kabisa ya mahakama na ulikuwa umeenda kwenye sehemu maalum. Hapo Mheshimiwa Kabinuki aliteremshwa akiwa amewekwa chini ya ulinzi mkali sana. Aliingizwa kwenye chumba cha kusubiria kwani muda wa kesi yake haukuwa umefika. Baada ya nusu saa muda ulikuwa umefika tayari na alipandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza ndani ya maisha yake kwa tuhuma ambayo haikuwa yake. Chumba cha mahakama chote kilikuwa kimesheheni waandishi wa habari ambao walikuwa wamekuja kuchukua matukio muhimu yaliyokuwa yakihusu kesi. Baada ya muda mfupi, hakimu aliyekuwa na jukumu ndani ya kesi hiyo kwa siku hiyo alikuwa akihitajika kuingia ndani ya chumba cha mahakama. Court ilitolewa kauli hiyo muda ambao hakimu alikuwa akiingia ndani ya chumba cha mahakama. Watoto walisimama na hakimu ambaye alikuwa amevaa vazi lake nadhifu alionekanika akiingia ndani ya chumba cha mahakama. Aliketi kwenye kiti chake mbele kabisa na watu wote ndani ya chumba hicho waliketi nao. Baada ya hapo taratibu ulianza mara moja. Mwendesha mashtaka alisimama na kuanza kusoma mashtaka yaliyokuwa yakimkabili Mheshimiwa Kabinuki. Kwa kuwa mahakama hiyo haikuwa na uwezo wa kuendesha kesi hiyo, Mheshimiwa Kabinuki aliamriwa asijibu chochote kile. Kesi hiyo ilitajwa na kisha ikapangiwa tarehe ya kwenda kusikilizwa na mahakama kuu ambayo ilikuwa ina uwezo wa kuendesha kesi hizo. Alirudishwa tena rumande kwani kesi yake kutokana na uzito wake hakuweza kabisa kupata dhamana. Muda huo kila kitu kilirushwa kwenye vyombo vya habari kuhusu kesi hiyo, ambapo kwa wale waliokuwa hawajui utaratibu wa kisheria waliona kama kesi hiyo ilikuwa ikichelewa kutolewa hukumu kwa jinsi walivyokuwa wakimchukia Mheshimiwa Kabinuki. Muda ambao Mheshimiwa Kabinuki alikuwa akielekea gerezani, Norbert alikuwa yupo kwenye tanakilishi yake. Alikuwa akisikiliza kile ambacho alikuwa ametegea mtego katika siku iliyopita pale alipokuwa amekutana na Kemel. Ilikuwa ni mazungumzo kati ya Kemel na kundi la wahalifu wenzake baada ya yeye kuweza kumtoroka kule bandarini. Alikuwa tayari ameshafanya ujanja katika muda ule ambao alikuwa amekutana na Kemili kabla hata hawajaingia ndani ya bandari. Kitendo cha Kemili kupenda kusalimiana na watu kwa kushikana mikono kutokana na kuwa ni Muislamu ambaye alikuwa akikanyaga msikitini ila hakuacha maovu, alijikuta akiwa amempa nafasi adimu sana Norbert, kwani kushikana huko alikuwa akipenda sana kupeana salamu kwa kukumbatiana na kwa kugusanishana mabega yao, ambao mara nyingi husalimiana vijana wa sasa. Pamoja na kukumbatiana huko hakukuwa kupo kwenye sheria za dini yake, yeye alipenda sana kutokana na kuizoea kwenye genge lake.
Alipomkumbatia namna hiyo Norbert baada ya kushikana naye mikono, ndipo alipokuwa ameweka kifaa hicho kidogo sana. Kifaa hicho kilikuwa kina uwezo wa kurekodi eneo ambalo alikuwa ameelekea hadi anatoka na pia kunasa sauti. Sasa Norbert alikuwa ameshafanikiwa kurekodi yote na muda huo alikuwa akiyapitia maongezi hayo. Aliyasikiliza kwa umakini akiwa amekaa kwenye kiti ndani ya nyumba ya EASA. Baada ya maongezi hayo kuisha, alisikiliza sauti zilizokuwa zikifuata hadi pale Kemiri alipokuwa amepanda gari yake na kuondoka ndani ya eneo hilo. Njiani alipokuwa akiendesha gari aliweza kusikia jinsi alivyokuwa akiongea na watu mbalimbali kwa kutumia simu yake ya mkononi. Sauti ilikuja kukatika baada ya kutokea mlipuko mkubwa ambao huko alisikia kishindo na kisha sauti ikawa imekata. Alipomaliza kusikiliza alijikuta akiwa na tabasamu kama ilivyo kawaida yake na kisha kama ametazama kwenye kioo cha tanakilishi akafungua faili jingine. Alizokuwa na nyendo zote ambazo alikuwa amezipita Kemiri tangu alipokuwa ametoka bandari na hadi akawa amefika kwenye nyumba yenye makao yao. Eneo hilo alilikalili pamoja na kuchukua kifaa kingine ambacho alikitia faili hilo. Hicho kilikuwa ni kifaa ambacho kilikuwa kina uwezo wa kumuongoza hadi ndani ya eneo husika kwa kutumia rekodi hiyo iliyokuwa imechukuliwa hapo awali. Kazi kwao, alisema, na kisha akawa amechukua kifaa hicho na kunyanyuka kitini. Alitoka hadi nje kwenye maegesho ya vyombo vya moto yaliyokuwa yako hapo ndani ya nyumba hiyo. Hakuwa na chombo kingine cha kuchukua isipokuwa ni ile pikipiki yake, na alikuwa ameamua kuitia moto kisha akawa ametoka ndani ya nyumba hiyo baada ya geti kufunguliwa. Aliingia barabarani na alikuwa ameondoka kwa kasi sana hadi alipokuwa amefika eneo la Mtoni kwa Azizi Ali. Alitokea huko Kurasini, aliingia kwenye barabara ya Kilwa kwa mwendo wa wastani, akiwa upande ulipo barabara iliyokuwa inaelekea Mtoni Mtongani. Aliongeza mwendo huo baada ya kufikia mlima mdogo ambao ulikuwa huko eneo la Mtoni Madafu, na kisha aliendelea na mwendo huo huo mdogo mdogo sana kuliko yeye. Na kisha aliendelea na mwendo huo huo huku akiwa anapita baadhi ya magari ambayo yalikuwa yapo kwenye mwendo mdogo sana kuliko yeye. Baada ya dakika takriban 10 alikuwa yuko ndani ya eneo la Mbagala Rangi Tatu, lakini napo hakukaa sana. Akameendelea mbele, dakika 5 baadaye alikuwa ameshafika Kongowe mwisho na aliingia kwenye barabara ambayo ilikuwa ikielekea Kigamboni. Na Robert alipokuwa ameingia kwenye barabara hiyo, hasa kwenye eneo la jirani kabisa na kituo cha daladala kinachotumiwa na daladala ziendazo Kigamboni, alipunguza mwendo kidogo wa pikipiki hiyo kutokana na kuwepo kwa gari nyingi katika eneo hilo zenye ukubwa tofauti tofauti ambazo zilikuwa zikitembea kwa mwendo taratibu sana. Hali hii ilikuwa ikisababishwa na daladala zilizokuwa zikichukua abiria njiani. Ilimkera kweli kweli, lakini hakuwa na kitu cha kufanya kabisa, kwani upande mwingine ulikuwa na magari mengi sana ya mchanga pamoja na mizigo yaliyokuwa yakipita. Sifa ya barabara hii ni magari kwenda mbio, haikujalisha lilikuwa ni gari la dogo au kubwa. Hiyo ilimfanya asubiri kwenye eneo hilo ambapo alipoteza dakika 5 hapo hadi pale daladala ilipokuwa imeanza kusogea. Baada ya hapo alikuwa ni kama amefunguliwa kwenye kifungo kwa jinsi alivyokuwa amevuta mwendo kwenye pikipiki hiyo. Alianza kuyapita magari hayo kwa kasi alipokuwa amefika kwenye eneo ambalo magari yalikuwa yameachana mbalimbali. Pikipiki ya kisasa nayo ilijua haswa kuzitii amri zake alizokuwa akiipa. Kila alipokuwa anatoa gia hii na kuweka nyingine nayo ilitii na kupelekea kwenye mwendo mkali sana. Alikuwa akipunguza mwendo kwenye maeneo ambayo yalikuwa na matuta tu au kwenye eneo jirani na makazi ya watu, na alipotoka maeneo hayo alikuwa akivuta mafuta kweli kweli. Utumiaji wa mwendo mkubwa namna hiyo haukumuia vigumu kabisa kuweza kufika Kibada mapema. Alifika eneo hilo na kupitia kile kifaa ambacho hadi muda huo alikuwa amekipachika kwenye pikipiki yake. Alifika sehemu ambapo kulikuwa na kona ambayo alikata kuendana na kifaa hicho kilivyokuwa kinasema. Alitembea kwa mwendo mfupi tu na alifika kwenye nyumba moja ya kifahari sana ambayo ilikuwa ipo miongoni mwa majengo ya kifahari ambayo ilikuwa yako mtaa huo. Kifaa kile kilimuonesha kwamba eneo hilo alilokuwa akielekea lilikuwa ni hilo, na hapo Norbert ilimbidi apunguze mwendo na kisha kama ametafuta eneo zuri la kuegesha pikipiki yake. Alienda hadi kwenye eneo ambalo kulikuwa kuna duka moja kubwa ambalo lilikuwa limeambatana na sehemu ya kunywea vinywaji. Hapo alikuwa ameingiza pikipiki yake na kisha akawa ameweka eneo la maegesho ya sehemu hiyo. Alimpungia mkono mlinzi ambaye alikuwa yuko eneo hilo ambaye naye alimpungia mkono. Hapo alishuka kwenye pikipiki yake na kisha akawa amevua kofia ambayo aliipeleka moja kwa moja kwa mlinzi huyo. Kaka, mahali hapa naingia ndani mara moja hapo, nikitoka naipitia.
Alimwambia huku akiwa anamkabidhi. Hamna shida kaka. Mlinzi alikuwa ameongea huku akiwa anapokea kofia hiyo ya pikipiki ya kisasa kabisa ambayo hakuwahi kuziona moja kwa moja katika maisha yake zaidi ya kuziona kwenye runinga tu. Baada hapo Norbert akawa amezama ndani ya eneo hilo ambako alitokea kwenye eneo lililokuwa na viti vingi sana. Hakutaka kukaa kwenye eneo hilo, yeye alizunguka hadi uani ambako kulikuwa kuna vyoo. Huko alikuwa ameingia ndani ya choo hiko ambacho kilikuwa na sehemu ambayo ilikuwa na ukumbi mrefu sana ambao ulikuwa ukielekea ndani. Kwenye ukumbi huo hakukuwa kuna paa kwa juu, na hiyo ilimuia kwa urahisi sana kuruka ukuta huo na kisha akawa ametokea nje. Hapo alichanganya mitaa akiwa ameshika kile kifaa cha mkononi hadi sehemu ya nyumba ambayo alikuwa amekusudia kwenda. Alipokuwa amefika hapo, alikitazama kifaa hicho ambacho kilionyesha ramani ya nyumba hiyo. Aliruka ukuta wa nyumba hiyo na kutokea sehemu yenye maua mengi sana. Hapo alitembea kwa uangalifu sana hadi kana karibia mwanzo na kibaraza cha nyumba hiyo. Alijibana kwenye eneo moja na kisha macho yake akawa ameyatupa kwenye lango kuu la kuingilia kwenye nyumba hiyo. Alisogea kwenye eneo ambalo alikuwa akikaa mlinzi, hakuwepo muda huo, na hiyo ikampa nafasi nzuri sana ya kuweza kutawala kazi yake. Akiwa na mwendo wa kukazana aliingia kwenye baraza la nyumba hiyo na kisha akawa ameelekea ulipo mlango mkubwa. Taratibu alinyonga kitasa ambacho kilitoa mlio wa kukubali kufunguka mlango huo. Aliingia ndani ya sebule pana ambapo mziki ulikuwa ukisikika kwa sauti ya chini sana. Hapo alimkuta Spider akiwa amelala kwenye kochi akiwa hana habari yoyote ile kutokana na ujio huo wa kimya kimya. Norbert alipokuwa ameingia humo ndani, aliona bastola ikiwa ipo kwenye stuli ndogo iliyokuwa iko jirani kabisa na Spider. Bilauri yenye mvinyo uliokuwa umeshanyweka ilikuwa iko nayo hapo hapo pembeni ya bastola hiyo. Hapo alichokifanya, alienda kuichukua bastola hiyo na kisha akawa amechukua remote ya deki ya humo ndani ambayo ilikuwa ikicheza santuli, akawa ameongeza sauti ikawa kubwa zaidi ambayo ilimfanya Spider aamke kutoka kwenye usingizi wake. Spider alipoamka tu alimkuta Norbert akiwa amesimama na mkono akiwa ameweka kwa nyuma. Akili yake ilimjia ni kuangalia kwenye stuli ambayo ilikuwa iko mbele yake, akijua silaha yake itakuwa iko pale pale. Alikuta silaha yake ikiwa haipo kabisa ndani ya eneo hilo, ambako akaingiwa na ubaridi moyoni mwake. Muda huo huo Norbert alikuwa ametoa mikono ambayo alikuwa ameficha kwa nyuma na kumuonesha bastola hiyo, kwani alikuwa ameshajua kuwa alikuwa akiitafuta. Alitoa tabasamu na kisha akawa amemfuata hadi jirani yake. Na Robert hakuona muda wa kuanza kumsemesha mzungu huyo, kwani alikuwa yupo kwenye kazi ambayo ilikuwa na uharaka zaidi. Alianza kumshushia kipigo kama ameongezea na sauti ikawa haisikiki kabisa nje. Alimpiga hadi akawa amemuumiza na kisha akawa amemmaliza kwa kuvunja shingo yake. Baada ya hapo alianza kupekua chumba kimoja baada ya kingine, kwani ndani ya nyumba hiyo kulikuwa hakuna mtu ndani ya siku hiyo. Alifanikiwa kuzipata zile tanakilishi mbili ambazo alitoka nazo kupitia mlango wa nyuma ambao alikuwa ameuona. Baada ya hapo aliendea uzio na kisha karuka na kupotea mahali hapo. Alirudi hadi kule alipokuwa ametokea ambako aliruka tena ukuta wa choo na kisha akawa ameingia ndani akiwa na mkoba wake. Alitoka humo chooni na alienda hadi kwenye meza kuu ya kuagiza vinywaji na kisha aliketi kwenye kiti kirefu jirani kabisa na eneo ambalo alikuwa amekaa binti mmoja mweupe sana na mrembo ambaye alikuwa amevaa mavazi maalumu ya wafanyakazi wa eneo hilo. Karibu, alikaribishwa. Nishakaribia, aliongea kwa akiwa anaweka mkoba wake vizuri pale mabegani. Nikusaidie nini handsome? Kile ambacho huwasaidia wengine wakashindwa kuacha kukiomba tena. Alipomaliza kuongea kauli hiyo, aliachia tabasamu lake ambalo ni sumu sana kwa warembo, huku akiwa anakaza macho yake kwenye uso wa msichana huyo. Una tabasamu nzuri sana, yani niambie kitu kipi hicho kilichotukuka kuliko vyote kilichokufanya uonekane lulu? Alafu mkaka, hayo mambo yako hayo ya nini tena? Hem, tuache tu haya na kusikiliza. Nilichokuwa nikikihitaji ni kile kinachokufanya uonekane lulu, upendeze na uzidi kutamaniwa. Ni hicho hapo juu kwenye shelf hapo kilichopewa jina la bia, kwani kukiuza kwake ndo kumekupa pato ukajipatia vya kujikwatua ukazidi kuonekana lulu. Aliongea kimakusudi maneno hayo yaliyokuwa ni nje ya mada ambayo ilikuwa imejenga kichwani mwa mrembo huyo. Maneno hayo yalimfanya mrembo huyo acheke, kwani alikuwa amewaza jingine kabisa. Haya hii hapa. Okay, ila kuna jingine. Lipi hilo? Kama mkao wa kula narudi. Na Robert alipokuwa ameongea hivyo alichukua kinywaji alichokuwa ameagiza na kisha kalipia kabisa ile ya chupa. Alipokuwa maliza akamwaga msichana huyo kwa akiwa anambania jicho moja na kutoka ndani ya eneo hilo. Hakutaka kabisa kuanza mambo ya kumchombeza wakati alikuwa ametoka kufanya tukio muda sio mrefu kwenye eneo ambalo hakukuwa karibu kabisa na maficho yake. Aliamua kuondoka hadi kwa mlinzi ambapo hakuongea chochote kile zaidi ya kumpatia pesa na kisha akawa amechukua kofia yake.
Akaendea pikipiki yake akaitia moto na kutokomea kwenye eneo hilo, kwani hakuwa na muda wa kupoteza kwenye eneo hilo ambalo lilikuwa lipo jirani kabisa na eneo la maadui zake. Kanuni mojawapo ya kazi yake ilikuwa ni kutoonyesha umaridadi ikiwa tayari ameshapata ushindi, kwani umaridadi huondoa ufanisi. Kukaa kwenye eneo hilo ilikuwa ni kuonesha umaridadi wake kuwa alikuwa ametoka kufanya tukio na sasa anakaa jirani na maadui zake na hawezi kumfanya chochote kile. Hilo hakutaka kulifanya kwa maadui hao ambao hakujua alikuwa idadi gani kwa ukamilifu. Aliamua kuondoka kwa haraka sana eneo hilo. Wakati Robert akiwa ameshasababisha tukio na kuondoka ndani ya eneo la Kibada, Moses alikuwa yupo nyumbani kwa mzee Kabaita. Moses alikuwa yuko nyumbani kwa mzee Kabaita kwenye eneo la uwani akiwa amekaa naye. Watu wawili walikuwa na bilauli zao mikononi. Muda huo alikuwa amekuja kuitikia wito ambao alikuwa ameitwa na mzee huyo ambaye alikuwa akimheshimu sana kama babake mzazi. Mke wa mzee Kabaita alikuwa yuko ndani ya nyumba kwa muda huo akiwapisha waongee, kwani swala hilo alikuwa hatakiwi kabisa kuwepo wakati wakiwa wanazungumza. Moses, hivi ile swala ili la Kabinuki unalichukulia vipi? Moses, hivi ile swala la Kabinuki unalichukulia vipi? Mzee Kabaita alimuuliza. Ni swala ambalo limekaa vibaya sana baba kiupande wake, kwani vidhibiti vyote vipo, alijibu. Hakuwa na vidhibiti haimaanishi kwamba ndio mtuhumiwa mwanangu. Wanasiasa wa nchi na wajua fika jinsi walivyo. Tatizo ni kwamba kondoo kaibiwa na mifupa yake imekutwa kwa mbwa, unafikiri nani ambaye atahisiwa kwamba ni mwizi? Halafu ukiangalia kabisa mheshimiwa naye pia ndo katoa kibali cha kukamatwa kwake, anasema kwamba mahakama ifanye kazi haraka. Unajua tatizo la Zuberi ni moja, nafikiri hamuelewi. Na mimi pia simlaumu kabisa. Hataki afirishwe kwenye uongozi kwa sababu ya mmoja tu. Hivyo akisikia tu kwamba kuna uozo ni moja kwa moja hatua tu kama ushahidi ukifika tu kwake. Ndio hivyo sasa, kwenye masuala kama haya huwezi kabisa kumwambia kitu. Sasa sikia mwanangu, mimi naomba ufanye kitu hiki hapa kwa ajili yangu mimi kama unaniheshimu. Naomba ili swala la Kabinuki ulifuatilia kwa ukaribu sana na ikiwezekana umwokoe kwenye ile kadhia. Baba, hilo swala ni gumu sana kwani kesi yake pia ushahidi mwingine upo kwenye ripoti ambayo ipo kwa jama na haijulikani yuko wapi. Nimefanya nao kazi Kabinuki pamoja na wabunge na mawaziri wengi sana kabla sijastaafu hii siasa. Ninachokuomba ni kumsaidia kwani kuna kitendawili kigumu sana hapo. Hii hapa ni siasa mwanangu. Mwenye usafi upako uchafu ili aonekanike mchafu, na mwenye uchafu hujiondoa uchafu aonekanike msafi. Sababu nimekuelewa. Jama wa jama, huyu mtu mimi namfahamu fika. Ni makamu anayekaribiana na wadogo zangu mimi. Na kuwa mimi kwenye swala la kuweza kukuleta wewe idara hiyo hapo, nimepata bahati ya kujuana naye. Waga hapendi ambaye hana hatia kosa yake. Nafikiri ongea naye tu utaweza kumfanya aje kumuokoa hapo Kabinuki, maana siamini kabisa kama ana hatia kwenye swala hili. Sawa, nimekuelewa baba. Sina la ziada kuhusu hili. Vipi mkuu wangu, uko na mjukuu? Hawajambo? Hawajambo na ni wazima kabisa wa afya. Waambie waje siku moja wanisalimu, naona imepita muda sana hawajaja. Hilo tu hata usihofu kabisa. Tena inabidi baba uniandalie silaha, maana watamuiba mjukuu wako kazidi kwa mrembo aise. Sasa inabidi uwe mkali hapo tu, mimi hata sihusiki kabisa. Ha baba, yani mjukuu wako yule afu usimlinde. Maongezi yalikuwa yametawaliwa na utani ndio alikuwa amefuata baina yao baada ya kuweza kumaliza swala hilo lililokuwa limefanywa wakutane mahali hapo. Ulikuwa ni utani ambao ulikuwa ukiendelea kila walipokuwa nakutana, kwani walikuwa wakipendana sana kama mtu na mzazi wa damu kweli. Mchana, majira ya 6 mchana, gari ambalo maarufu sana kwa wakazi wa jiji la Tanga pamoja na wale ambao walikuwa wakisafiri kuelekea ndani ya jiji hilo lilionekanika likikata kona kuingia kwenye kituo cha mabasi Ubungo baada ya kufika kwenye jiji la Dar es Salaam likitokea Tanga. Abiria walishuka mmoja baada ya mmoja baada ya basi hilo kufika kwenye eneo lake la maegesho ndani ya kituo hicho. Jamaa wa Jama naye alikuwa ni mmojawapo kati ya watu ambao walikuwa wameshuka ndani ya basi hilo akiwa na muonekano wake ule ule wa kizee. Alikuwa ameamua kabisa kuja kumsaidia Kabinuki baada ya mkinzano wa mawazo yake kuzidi upande huo. Aliangaza maeneo hapo kituoni kama alikuwa ndio anaingia kwa mara ya kwanza.
Alijifikiria sana na kisha akawa amenyanyua begi lake ambalo lilikuwa limechoka sana. Muonekano wake ulikuwa hauna tofauti kabisa na mzee wa kutoka shamba kwa jinsi alivyo. Alipoangaza sana muda huo, wale vijana wajanja wa mjini waliokuwa wameshaanza kumchangamkia ili waweze kumuingiza mjini. Jamaa kutaka kuongea na yeyote alikuwa ameanza kupiga hatua kuelekea nje ya kituo hicho, kwani alikuwa anakipajua vyema eneo hilo kulivyokuwa kukisifika kwa wizi. Akiwa na mfuko wake ambao kimtazamo kabisa ulikuwa umejazwa mizigo ambayo haikuwa imepangwa vizuri kabisa, alifanikiwa kutoka akawa anatembea kwa mwendo wa kujikongoja tu hadi zilipo teksi ndani ya eneo hilo la jirani na kituo cha mabasi. Alienda hadi kwenye mojawapo kati ya teksi na kisha akawa amesogea jirani kwa dereva wake. Alikaribishwa kwa kuchangamkiwa sana, kisha akawa amesema mahali alipokuwa akienda. Alitajiwa bei akajikuta akishtuka sana, kwani ilikuwa ni bei ya juu sana kwake. Aliomba kupunguziwa huku akiweka uso wa huruma hadi dereva huyo alikubali na kisha akawa amepanda na mzigo wake kwenye gari na safari kaanza. Wauzaji wa kesi safari hii wameuza, hivyo wamempa kesi asiyekuwa mnunuaji, lazima irudi kwao tu. Alijisemea mwenyewe huku akiwa anakumbatia mzigo wake ule akiwa amekaa kiti cha nyuma na si cha mbele. Hiyo ilikuwa ni dalili tosha kwa dereva huyo kuwa alikuwa amempandisha mshamba aliyekuwa amezidi kiwango kwenye gari lake hadi yeye mwenyewe alijikuta kibano na kicheko. Macho ya dereva huyo katika muda huo ambao alikuwa akiendesha gari alikuwa hayaishi kumtazama mzee huyu kwa umakini sana kwenye mfuko huo ambao alikuwa amebeba. Ukumbatiaji wa namna ile wa mfuko ulianza kumfanya ahisi kwamba alikuwa amebeba mali, hivyo alikuwa akiilinda. Aliendelea kuendesha gari huku roho yake ya tamaa ikiwa imemuingia akiutazama tu ule mzigo. Hakika tamaa ilizidi kiwango kuliko kitu chochote kile. Muda akiendesha gari alipokuwa yupo kwenye barabara ya Mandela, alitoa simu yake na kupiga mahali na kisha akawa amezungumza kwa lugha ya kikabila na akawa amekata. Walipofika jirani na eneo la Tabata Relini, aliweka gari kando na watu watatu wakawa wameingia kwenye gari hiyo. Wawili kati yao walikuwa wamekaa nyuma katika kila upande na kumweka jama wa jama kati na mmoja alipanda mbele. Msikilizaji, katika sehemu hii hapa ya tano sina la ziada. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya sita ya simulizi yetu nzuri iitwayo Wito kutoka Kuzimu. Director niko nyuma mic, Simulizi Mix ndo andaji. YouTube channel Simulizi Mix na Android application SMX App na kunaipata pale Play Store. WhatsApp ni 0677062012. Tukutane katika sehemu nyingine, sehemu ya sita, kuendelea na simulizi yetu itamu kweli kweli, Wito kutoka Kuzimu. Tukutane huko. Bye bye. Na kukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya sita ya simulizi inayokwenda kwa jina la Wito kutoka Kuzimu. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya tano ni pale ambapo jamaa wa jamaa alikuwa ameingia mjini jijini Dar es Salaam na dereva wa taksi akaanza kumuotea. Macho dereva huyu katika muda ambao alikuwa akiendesha gari alikuwa hayaishi kumtizama mzee huyu kwa umakini sana kwenye mfuko ambao alikuwa ameubeba akiukumbata namna ile. Alikuwa ameanza kumfanya ahisi kwamba alikuwa amebeba mali, hivyo alikuwa akiilinda. Aliendesha gari huku roho ya tamaa ikiwa imemuingia, akatizama ule mzigo, hakika tamaa ilimzidi kiwango kuliko kitu chochote kile. Muda alikuwa akiendesha gari alipokuwa yupo kwenye barabara ya Mandela, alitoa simu yake na kupiga mahali na kisha alizungumza kwa kilugha kikabila chao akawa amekata. Alipokuwa amefika jirani na eneo la Tabata Relini, aliweka gari kando na watu watatu walikuwa wameingia kwenye gari hiyo. Wawili kati yao walikuwa wamekaa nyuma katika kila upande na kumweka jama wa jama kati na mmoja kama amepanda mbele. Kilichotokea msikilizaji, endelea kubaki na mimi katika sehemu ya sita na kujuza. Director weni niko nyuma mic, Simulizi Mix ndo andaji na kuna ipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Android application SMX app na WhatsApp ni 0677062012. Unaambiwa kufika mbali ile gari ikiwa inakaribia eneo lenye njia ya kwenda Tabata, vioo vyote vilipandishwa na kiozi ndani ya gari kikachukua nafasi yake. Muda huo jama alikuwa ameshatambua kabisa kwamba alikuwa amepanda gari moja na wajanja wa mji waliokuwa wanajua kwamba yeye ni mshamba tu. Atulia kimya kama alikuwa ni mjinga vile kwa kitu ambacho kilikuwa kipo kichwani mwake mwa hao watu. Huo ulikuwa ni mpango wa dereva taxi kama ilivyokuwa madereva wengine ambao walikuwa wakishiriki vitendo vya uhalifu maeneo ya vituo vikuu vya mabasi. Madereva hawa ndio ambao walikuwa wakichangia kuibiwa kwa wale ambao walikuwa wakitafuta riziki kihalali kabisa. Walikuwa wameshafanya abiria wajenge picha ya ujambazi kila wakiona magari yao eneo la kituo kikuu, hasa majira ya usiku.
Huyo alikuwa ameamua kuwaleta wenzake katika majira hayo ya mchana, akijua kabisa huyo ambaye alikuwa amebeba alikuwa ni mshamba tu wa jiji. Hakujua kwamba alikuwa amembeba mtu ambaye ni hatari sana kwenye anga za kutumia silaha na hata kupigana ana kwa ana. Kutokana na Jama kumtajia kwamba alikuwa akielekea Kijiungeni, aliamua kuingia njia iendayo Tabata baada ya kufika kwenye njia hiyo, na kisha akameongeza mwendo. Muda huo wale watu ambao walikuwa wamekaa nyuma, mmojawapo alitoa bastora, lakini kabla hata haijafika kichwani kwa Jama wa Jama alitaka kumwekea, alipigwa karate mkono wake na silaha ikaanguka chini ya kiti. Alipotazama kule ambako alikuwa ameangukia silaha hiyo, alipigwa ngumi nzito ya shingo hadi akaenda kujigonga kwenye eneo ambalo liko pembeni ya kioo. Wapembeni alikuwa anataka kumkaba Rida kwa mkono wake ukavunjwa. Muda huo huo mtu wa mbele alikuwa anataka Muda huo mtu wa mbele alileta panga kwa kasi ya ajabu sana akitaka lakini alikufikia lengo, kwani Jama tayari alikuwa ameshasogea pembeni kwa ustadi mkubwa sana, kisha akameubana kwa mguu mkono huo uliokuwa umeshikilia panga. Kilichofuata hapo ilikuwa ni kuzungusha miguu yake kidogo tu. Akawa ameuzungusha mkono huo hadi panga lilikuwa limemponyoka, na kisha akampiga teke jingine la nguvu sana lilopelekea rudi huko huko mbele kwa kasi sana hadi akaenda kujigonga kwenye eneo lenye makabati madogo madogo ya kuwekea nyaraka za muhimu. Yule aliyekuwa amejeruhiwa mkono huko nyuma alijaribu tena kuleta ngumi kutokana na ushupavu wa macho aliyokuwa nao Jama wa Jama. Alikwepa hiyo ngumi ikapita. Alipokuwa amepita na ngumi hiyo alikuwa amesogeza kichwa chake jirani kabisa na adui, ambapo alipigwa kiwiko cha sehemu ya kisogoni hadi akazirai papo hapo. Mwingine yule nyuma alijaribu kuinama chini aweze kuifikia silaha yake, lakini hata kabla hajaigusa alipigwa goti la kichwa lilikuwa limeachiwa na Jama ambalo lilienda kumpigiza kwenye mlango wa gari hiyo. Akawa hata hajakaa sawa, alipewa ngumi ya kichwa ambayo ilikuwa ni nzito kweli kweli, ambayo ilimfanya aende kujipigiza kwa mara ya pili. Aliumia sana huyu jambazi kutokana na ngumi nzito aliyokuwa amepigwa, kwani hakutarajia kabisa mtu ambaye alikuwa akimzania kwamba ni mzee angeweza kutoa ngumi nzito namna hiyo. Akiwa anaendelea kuugulia maumivu, yule aliyekuwa kiti cha mbele alijiweka sawa baada ya maumivu kumuisha, na kisha kajaribu kuleta konde kwa mkono mwingine ambao haukuwa umevunjika. Konde hilo lilikuwa limekosa lengo kutokana na yeye kuvaa koti la kuteleza ambalo lilikuwa likitoa tahadhari kwa Jama kila akiwa anarusha ngumi kama mlio wake. Alikuta mlengwa akiwa ameshahama kando, na kabla hajakaa sawa alipewa ngumi ya aina ya uppercut. Hii ngumi ambayo hupigwa kwa kuchimbua kidevuni hivi. Hapo alirudi huko kwa alipokuwa ametoka na akawa ametoa nafasi nzuri sana kwa adui yake waliyemwona mchovu kuingiza mguu chini ya kiti na kutoka akiwa ameshika silaha ambayo alikuwa ameibana kwa vidole vya miguuni. Alimuongezea pigo jingine yule jambazi wa nyuma, kisha akawa ameichukua silaha hiyo kwa mikono yake na akaanza kutabasamu. Mmekuwa mkiwafanyia abiria wa kituoni kuwa mihitaji kwa shughuli zenu haramu, sio? Sasa leo mtakuwa mfano. Aliongea huku akiwa ameikamata ile bastola mkononi mwake. Alipomaliza kuongea alinyanyua mkono huo uliokuwa na bastola na kuutuliza kwenye kichwa cha jambazi mwingine ambaye alikuwa amekaa nyuma. Alipomaliza kuongea alinyanyua mkono wake huo uliokuwa na bastola na kuutuliza kwenye kichwa cha jambazi mwingine ambaye alikuwa amekaa nyuma, kusababisha kumharibu fahamu zake zote kutokana na ugumu wa kitako hicho cha bastola. Baada hapo alinyosha bastola mbele na kisha kama ametulia kama alikuwa hajavamiwa vile. Yule jambazi ambaye alikuwa amekaa mbele, ujanja ulimuisha, kwani aliyekuwa na silaha ya moto alikuwa ni mmoja pekee na ndio huyo alikuwa ameshalazwa usingizi. Tuje upande mwingine wa simulizi msikilizaji. Tanakilishi zote nne kwa muda huo zilikuwa zipo ndani ya nyumba ya EASA kwenye ofisi maalum. Neno la siri lote kwa ujumla lilikuwa limeshapatikana na lilikuwa limeungwa kutokana na namba za tanakilishi hizo jinsi ilivyo. Lilikuwa neno ambalo halikuwa na maana kabisa kwa jinsi lilivyokuwa limeandikwa, ingawa aliambiwa kwamba lilikuwa na maana kubwa sana kwa jinsi lilivyokuwa limeandikwa kimafumbo. Bara jangwa na ustaarabu liwe na mahajaji alikuwa umra wa hija. Ndio lilikuwa ni neno hilo ambalo lilikuwa limeandikwa kisarufi zaidi na pia halikuwa na maana iliyokuwa imenyooka mbele ya Nonobati. Utaalamu wote wa kuchambua maneno ambayo yalikuwa yana mafumbo kwenye neno hilo alijikuta akiwa na shindo, kwani lilikuwa limefumbika zaidi kwa jinsi lilivyokuwa limeandikwa. Aliona kabisa kulikuwa kuna umuhimu wa kuweza kumtafuta Jama ambaye muda huo hakuwa anajua alikuwa amejichimbia wapi kutokana na kupotea kwenye mazingira ya kawaida. Hapo aliamua tu kuzifunga tanakilishi hizo Na kisha akawa anafikiria jinsi ya kuweza kumpata Jama wa Jama, kwani ndio alikuwa ni msaada mkubwa sana kwake. Ilikuwa ni muda ambao alikuwa anajifikiria, ila alijikuta pia akikumbuka familia yake aliyokuwa ameiacha nyumbani, hasa mtoto wake ambaye alikuwa amemdanganya na kumtoroka. Aliona kuwa kazi ndio mchawi wa kila kitu, lakini hakuwa na jinsi kabisa, kwani alikuwa amesha yavulia maji nguo na alikuwa inabidi ayoge tu. Wingi wa mawazo ndio ulikuwa umefanya wazo hilo kuchipuka tena, ambalo lilifanya moyo wake uingiwe na hisia nyingine kabisa. Hisia hizo hakutaka kabisa kuviweka kichwani mwake, yeye aliamua kuziondoa na kisha akawa anajifikiria zaidi kuhusu kazi. Aliamua kuingia tena kazini, kwani hakuwa na muda wa kupumzika kabisa kutokana na siku ambazo alikuwa amepewa za kumaliza kazi hiyo, na kisha wahusika waliokuwa wamesababisha mauaji ya wenzake waliokuwa nchini Kenya kuweza kubainika na kuweza kutiwa nguvuni. Upande wa kina askofu hali ilikuwa ni mbaya, kwani hadi kufikia muda huo walikuwa wameshabaini kwamba mwenzao mmoja alikuwa ameuawa. Ilikuwa ni pigo jingine kwao, kwani huyo alikuwa ni mmoja kati ya vijana tegemezi sana kwenye kazi hiyo, hivyo alikuwa akihitajika sana. Kitendo cha askofu kutoka ndani ya siku hiyo akimwacha huyo hapo ndani kutokana na kugusa majeraha yake ya kutenguliwa, aliona kwamba alikuwa amefanya uzembe mkubwa sana, kwani ndio alikuwa tayari ameuawa kwa kuvunjwa shingo. Akili yake kwa haraka sana alijua kabisa kwamba aliyekuwa amefanya tukio hilo alikuwa ni Norbert moja kwa moja, ila hakujua kabisa alikuwa kafika vipi ndani ya jumba hilo alikuwa ameamua kukaa katika eneo hilo lililokuwa limejificha sana. Uhatari wake ulizidi kabisa tofauti na alivyokuwa akiufikiria hapo awali. Ilimfanya awe na tahadhari zaidi, kwani alikuwa ameshatambua kwamba alikuwa akipambana na mtu ambaye alikuwa ni wa ajabu sana kwa jinsi alivyokuwa akiingia eneo lolote lile na kufanya tukio na kisha kutokomea bila hata kujulikanika kama alikuwa ameingia. Vijana wake tegemezi hadi muda huo walikuwa wamebaki wawili tu, na mwingine alikuwa yuko ndani ya kituo cha polisi, kwani alikuwa amekamatwa vile vile kwa kuingia kwenye mtego huo wa mtu huyo ambaye alikuwa akiwapa homa kila kukicha. Hakika alichanganyikiwa sana, kwani hakutarajia kabisa kwamba ndani ya nchi hii kutakuwa kuna watu hatari zaidi. Alikuwa amejenga dharau kabisa mbele ya watu weusi ambao walikuwa kwa nchi hii, na sasa aliamini kwamba lisemalo lipo, kwani aliweza kuona uhatari aliokuwa amefanyiwa. Muda huo alikuwa ameagiza kijana mwingine aende kushughulika na kupoteza ushahidi, na sasa ametokea mengine kutokea ambayo hakutarajia kabisa kama yatatokea. Alikuwa ametoka kufanya mpango wa kuichezea rafu serikali pasipo kutambua kwamba na yeye alikuwa amefanyiwa mpango wa kuchezewa rafu. Sasa alikuwa akiumia kwa kitu hicho alichokuwa amefanyiwa pasipo kujali kwamba kulikuwa kuna wengine nao pia walikuwa wanaumia kwa kuharibiwa kazi na mipango yake kama alivyokuwa amefanyiwa. Ama kweli mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Kuumia umie yeye, wala kujali kwamba kulikuwa kuna wengine ambao walikuwa wakiumia kama yeye kwa mambo ambayo alikuwa akiyafanya. Alizoea kuona sherehe sana kwa wengine kuumia, lakini sasa alikuwa ameumia yeye na anaona huo ni msiba mkubwa zaidi hata ya kifo cha mkuu wa nchi. Hakika alijiona kwamba alikuwa amewaweza wengine, kumbe na yeye alikuwa amewezwa vile vile kwa jambo hilo ambalo alikuwa amefanywa na mjanja kiakili zaidi. Upinzani aliyokuwa amezoea kuukuta kwa vyombo vya usalama vya magharibi anaukuta ukiwa upo ndani ya vyombo vya usalama vya ndani ya Afrika, tena kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Hakika alidharau sana udogo wa sindano bila kutambua udogo huo ulikuwa ukifanya mambo makubwa sana. Udogo wa kudharauliwa ulikuwa ukishona koti zito kabisa, hilo alikuwa amesahau, na sasa ilikuwa imemdhilishia kwamba ilikuwa na uwezo kuliko kawaida. Muda huo askofu alikuwa ametoka kusuka mpango na Josephine wa kuzidi kuwaumiza wengine waliokuwa hapo kazini kama yeye, kwa kusuka mpango wa kwenda kumwangamiza mwenzao ambaye alikuwa yupo kwenye mikono ya polisi kituo cha Oysterbay baada ya kukamatwa nyumbani kwa Kaboneka alipokuwa ametumwa. Alikuwa amefeli kwenye kazi yake kwa namna ambayo yeye aliita kwamba ni namna ya kijinga sana. Sasa alikuwa anatakiwa kuangamizwa mara moja akiwa yupo kwenye mikono ya polisi kutokana na uzembe huo ambao alikuwa ameufanya. Alipokuwa amesuka mpango na Josephine na kisha kuondoka, alimwacha mwanamke huyo aliyekuwa amempa kazi hiyo akiwa yupo katika maandalizi ya kwenda kuitekeleza kazi hiyo. Josephine alikuwa ametoka ilipo ofisi yake akiwa na muonekano mwingine kabisa. Alikuwa ameweka nywele zake mtindo mpya kabisa na usoni alikuwa na miwani ambayo ilimfanya aonekanike kama mwanamke ambaye alikuwa mtafutaji na wala sio golikipa.
Aliingia kwenye gari nyingine ambayo ilikuwa ni ya gharama sana, akiwa anaelekea huko kituoni, kwani ilikuwa imepigwa simu hapo na alikuwa ameongea na huyo mwenzao ambaye alikuwa amekamatwa hapo kituoni. Alikuwa akija hapo akiwa na muonekaniko wa wakili aliyekuwa akija kumtetea huyo kijana. Muonekano wake pamoja na kitambulisho chake cha kufoji alichokuwa amekibeba haukupingwa kabisa na maskari wa kituo hiki pindi alipokuwa amefika na kujitambulisha na kisha kutaka kuonana na mteja wake. Alipewa nafasi hiyo ya kuongea na mteja wake kabla hata hajaanza kuhojiwa. Alipokuwa amepata nafasi hiyo ndio aliona kwamba ilikuwa nafasi pekee ya kuweza kutimiza adhima hiyo wakiwa wako wawili tu. Kwa nini unakuwa mzembe hivyo? Alimuuliza pindi alipokuwa ameachiwa nafasi ya kuongea naye. Si uzembe, ila ndani ile nyumba kulikuwa kuna yule mwandishi wa habari na Norbert. Huyo huyo alikuwa amekaa nyuma ya mlango katika muda ambao mimi nilikuwa nikiingia ndani ya nyumba hiyo, na ndio maana akameniwahi. Hasa wewe kweli ulikuwa unaingia ndani ya nyumba ya mtu ambaye humjui vizuri na wala hata hupajui jinsi palivyo kama kondoo vile. Nilikuwa nimeshautuliza ulinzi wa nyumba ambayo ulikuwa uko chini ya mlinzi mmoja tu, hivyo sikuwa na wasiwasi kabisa. Kwa hiyo ndio ukazania kwamba mlinzi ndani ya nyumba hiyo yupo mmoja tu, sio? Ya ndio. Damn, umefanya kosa kubwa sana. Ila hatuna budi kukusaidia kwani kiongozi amesema kwamba utolewe mara moja. Josephine alimueleza kwa sauti ya chini sana na kisha kama mtizama yule kijana ambaye alikuwa akimsikiliza kwa umakini. Alipokuwa anapewa ishara ya kukubali kutolewa huko, aliamua kupanga hila yake. Alimwambia, unaojua ukiwa mbele yangu usiwe na hofu kabisa, kila kitu nilikuwa nimeshakipanga kama kilivyo. Hapo walipeana mikono wote kwa pamoja na kisha wakawa wameelekea kwenye chumba cha mahojiano, kwani walikuwa wameomba kuongea muda mfupi tu. Huko walikuta maafisa ambao walikuwa wakiwasubiri, ambapo mahojiano yalikuwa yameanza mara moja. Kutokana na kuwepo kwa Josephine, walikijua kwamba alikuwa ni wakili wake, mahojiano yalifanyika kwa taratibu na kistaarabu sana. Maaskari walikuwa wakihofia kuwekwa hatiani na wakili, kwani ilikuwa ikitambulika kabisa walikuwa hawatakiwi kuwapiga watuhumiwa wakiwa chini ya ulinzi. Lakini wangenyanyua mkono na kumpiga, basi walikuwa wakizidi kumweka kwenye nafasi nzuri zaidi ya kujitetea huko mahakamani, hata kama angekubali kwamba alikuwa akihusika kwenye tuhuma hiyo aliyokuwa amekutwa nayo. Walihofia yule alikuwa anamuona alikuwa ni wakili angeweza hata kuwageuzia kibao mahakamani, akawaambia kwamba walitumia nguvu kumlazimisha na mteja wake alikiri kutokana na hofu aliyokuwa nayo baada ya kutumika nguvu nyingi sana katika kumfanya akiri. Hizo ilikuwa ni mojawapo kati ya hila ambazo walikuwa wakizitumia mawakili katika kumtetea mteja wake, hivyo waliogopa kabisa zisije zikatumika kwao, kwani zingeweza kuwaweka pabaya sana kwa kuvunja sheria na pia kuharibu ushahidi muhimu sana kwenye kesi pindi itakapofunguliwa. Mahojiano yalipokuwa yamemalizika, mtuhumiwa akarudishwa kwenye chumba cha selo alichokuwa amehifadhiwa na kisha jalada likafunguliwa ili asiweze kukaa ndani ya kituo hicho. Ulikuwa ukisubiriwa muda mzuri wa kuweza kumpeleka rumande tu wakati akiwa anaendelea na kesi yake. Muda Josephine aliondoka kwenye eneo hilo la kituo cha polisi, kwani kazi yake iliyomleta Marapo ilikuwa imeshakamilika na hakuwa na la ziada. Alikuwa amewaachia kisanga maaskari wenyewe kwa kijana huyo, jambo ambalo halikuwa limejulikanika na maafisa wa jeshi la polisi ilikuwa ni kwamba Josephine ambaye ilikuwa ikiingia ndani ya ngozi ya mwenzake, pale alipokuwa ameshikana mikono baada ya kuongea kwa pamoja, ndio alikuwa amemtilia sumu hiyo, na kisha yeye mwenyewe aliingiza mkono ndani ya mkoba wake na kugusa dawa ya maji ambayo ilikuwa ni kinga, kisha akaelekea kwenye mahojiano hayo. Ulipofika muda wa kumpeleka rumande, ndio kulibuka kwa kizaazaa kwa maskari hao. Wakaona kwamba walikuwa na balaa lililokuwa likiwangojea. Walipoenda kumtoa yule kijana kule selo, walikuta akiwa amelala, mwili wake ukiwa umebadilika rangi kabisa na kuwa mweusi. Wote pamoja walishtuka sana na walikuwa wameenda kutoa taarifa kwa wakubwa zao ambao nao walipatwa na mshtuko kweli kweli. Waliona walikuwa na hatari kubwa sana ya kujibu kesi nyingine, kwani yule ambaye walikuwa wanamdhania kwamba ni wakili alikuwa akionekana kabisa alikuwa yupo makini sana na kazi yake. Hakutaka kabisa kuugusa mwili wake, na walichoamua ni kuita askari ambaye alikuwa na taaluma ya udaktari aweze kumwangalia. Baada ya robo saa alifika askari huyo akiwa na nguo za kiraia, ambako alikutokana na ukubwa wake kicheo, baadhi ya maaskari walikuwa wanampa heshima yake, na kisha aliingia ndani ya chumba hicho cha selo. Alipoona tu huo mwili alijikuta akiwa anaweka mkono kidevuni mwake na kuanza kukuna kidevu chake kilichokuwa hakina ndevu kutokana na kuzinyoa mara kwa mara. Alipokuwa ameacha kukuna, aligeuza macho yake na kumtazama askari ambaye alikuwa amekaribiana naye kicheo. Rangi ya ngozi ni dalili tosha kabisa kwamba aliuliwa kwa sumu. Sasa inabidi tuchunguze ili kuweza kuhakikisha hilo.
Aliongea huku akiwa anavaa mipira ya mikononi. Alipomaliza kuvaa mipira yake ya mikononi, alivaa mpira mwingine wa kufunika pua yake na mdomo na kisha akawa amesogelea mwili ule. Aliutazama ule mwili kwa umakini sana katika kila sehemu na kisha akawa amewageukia wale maskari ambao walikuwa wamemuita mara hapo. Nahitaji huu mwili upelekwe kwenye eneo la uchunguzi ili niufanyie utafiti, kuna zaidi ya jambo hapa. Huko ndiko tutakapokuwa tunapata majibu yote jinsi sumu ilivyokuwa imeingia mwilini. Ulikuwa ni muda gani na akatokwa na uhai kwa muda gani. Maskari wadogo walikuwa wametii kiutiifu walipokuwa wamesikia kauli hiyo, kisha wakawa wamejongea hadi ulipo ule mwili. Walivaa mipira nao kisha wakawa wameubeba huo mwili, kwani gari la kuuchukua lilikuwa limeshafika tayari na kuuchukua mwili huo. Wale majambazi ambao walikuwa wakijaribu bahati yao ya kufanya uhalifu mbele ya jama wa jama walijikuta wakiwa hawana ujanja tena. Dereva gari ndio tamaa kabisa ilimfanya baki na majuto muda huo. Ama kweli tamaa mbele mauti nyuma, na hii ilikuwa imejidhihirisha, kwani hayo ndiyo yalikuwa ni matokeo ya tamaa yake aliyokuwa ameileta kwa kumuona mzee tu akiwa amekumbatia mzigo wake. Muda huo alikuwa ameshaingia kwenye eneo la Pugu. Alikuwa anakata kona kwenye njia iliyokuwa imepita karibu na kanisa la Pugu Kijiungeni. Alifuata maelekezo ya jamaa ambaye alikuwa ameshika silaha mkononi mwake na kisha gari hiyo iliingia kwenye nyumba moja ya kifahari ambayo walipoisogelea tu lango hilo likawa limefunguka mara moja. Gari hilo likawa limeingia ndani ya nyumba hiyo ambayo ilikuwa na njia ya kuingia magari ambayo ilikuwa ikielekea hadi chini. Walifika kwenye eneo la chini ya ardhi kabisa ya nyumba hiyo na kisha aliamriwa kuegesha gari kwenye eneo ambalo kulikuwa kuna kijana mwenye mwili mkakamavu alikuwa amesimama akisubiri kwa hamu sana waweze kusimama. Baada ya kusimamisha gari tu, yule kijana alifungua mlango na kuwatoa mmoja baada ya mmoja akiwa amewekea silaha. Jamaa mwenyewe alishuka kwenye mlango akiwa na mzigo wake na kisha kama wavuta wale ambao walikuwa wamepoteza fahamu hadi nje ya gari hiyo. Dereva pamoja na yule jambazi ambaye alikuwa amebakia walikuwa wakitetemeka sana kwa uoga kutokana na kuvamia mtu ambaye walikuwa hawamjui. Walikuwa wakimuona ni mzee ambaye alikuwa amechoka, lakini alipokuwa ameshuka ndani ya gari hilo alionekanika yuko imara kabisa na hakuwa na dalili ya kuwa mtu aliyechoka. Walishangaa sana na hapo wakawa wameona kwamba walikuwa wameingia kwenye anga ambazo hazikuwa zao kabisa. Wote walibaki wakiwa wanamtazama mzee yule kwa huruma sana, wakitamani hata awasamee tu kutokana na jambo hilo alilokuwa akitaka kumfanyia. Huruma yenu mimi haiwezi kabisa kunibadilisha, niwaachie. Inaonekana mchezo huu mshauzoea ninyi. Sasa nataka mkitoka hapa mkawasimulie wenzenu kilichowapata kutokana na kufanya ujambazi wenu. Nyote mna nguvu za kufanya kazi nyinyi, lakini hamkuona njia za kufanya kazi zaidi ya kuchukua mali sio kwa zenu, sio? Sasa ngoja muipate dawa, mmeingia pabaya sana hapa. Jama aliwaambia, kisha akamempa ishara yule mtu ambaye alikuwa anaonekana yuko chini yake kwa utiifu aliyokuwa akionyesha. Watu waliingizwa kwenye chumba kimojawapo ndani ya nyumba hiyo ambayo walikuwa wamejiingiza wenyewe kwa kuendekeza tamaa zao. Alasiri. Ilikuwa ni kawaida yake kila akitoka kwenye ofisi zile kuja kupata kinywaji ili kuweka akili sawa. Hakuna mtu ambaye alikuwa hamfahamu kabisa ndani ya klabu moja maeneo ya Ilala ambayo muda mchana huwaga ni sehemu ya kunywa vinywaji na usiku huwa ni sehemu ya muziki. Siku hiyo aliingia ndani ya klabu hiyo kama ilivyo kawaida yake akiwa ni mwenye mawazo tele, kwani alikuwa ameshapewa taarifa ya kuuawa kwa rafiki yake kipenzi ndani ya nyumba yao huko Kibada. Scorpio aliagiza pombe akiwa kwenye meza kuu ndani ya klabu hiyo. Alionekanika kunywa pombe hiyo kwa pupa sana. Pombe ilipokuwa imeisha aliongeza nyingine na kisha akawa ameendelea kunywa kama kawaida huku akiwa anatikisa kichwa kuendana na mdundo wa muziki ambao ulikuwa ukiendelea humo ndani. Haikupita muda mrefu kwenye eneo alilokuwa amekaa alikuja kukaa msichana mwenye urembo wa kuvutia akiwa amevaa kaptula fupi ambayo ilikuwa imeacha mapaja yake nje. Msichana huyo alipokuwa amekaa tu kujishughulisha kabisa kumwangalia Scorpio, yeye alipaza sauti kuagiza kinywaji na kupeleka Scorpio amuone, ambapo alibaki akimtazama kwa sekunde kadhaa huku akiutazama mwili wake ambao ulikuwa na mvuto kuliko kawaida. Alijikuta akipiga uruzi baada tu ya kuona mwili wa mrembo huyo ukiwa unavutia sana, na kisha akambania jicho baada ya mlimbwende huyo alipokuwa amemtazama kwenye uso wake. Hello, alimsabahi. Hai, alijibiwa, na kisha mrembo huyo akaweka umakini kwake kwenye kinywaji hiko alichokuwa ameagiza. Hilo halikumtia haraka kabisa, aliona kwamba ilikuwa ni jambo la kawaida sana. May I know your name? Akimaanisha kama unaweza kujua jina lako. Hey, do not go around the bush. Say how much do you have? Akimaanisha kwamba hey, usizunguke sana.
Sema tu ni kiasi gani unacho. Kauli hiyo ilimfanya Scorpio atabasamu, kwani alikuwa ameingia mule mule alimokuwa akipataka. Alikuwa amemtamani sana huyo mwanamke, lakini alipokuwa ametajua kuhusu hilo la bei, alitambua wazi kabisa alikuwa ni kahaba, hivyo halikuwa tatizo. It's full time baby. Are you ready? Akimaanisha kwamba ni muda wote mpenzi, uko tayari? It's you, akimaanisha kwamba ni wewe. Alipokuwa amepewa jibu hilo, alimpa ishara huyo msichana ambaye alichukua kinywaji chake na kisha akawa ameongozana naye. Kwa kuwa makahaba wengi walikuwa wakijiandaa kwa kila kitu, yeye alikuwa hana wasiwasi wote ule, kwani alijua kabisa huyo msichana alikuwa akielekea mahali ambapo alipazoea kwa ajili ya kufanyia kazi. Moyoni alijipa ushindi kwa kujifanya hajui Kiswahili, kwani hilo lilimfanya aweze kuwapata wasichana wa namna hiyo wengi sana. Huyo aliona kwamba ilikuwa ni kawaida kabisa kumpata ikiwa ni kahaba. Sasa alikuwa akielekea kutimiza hitaji lake la kimwili na huyo msichana, huyo mrembo sana mwenye umbile la Kibantu ambalo lilikuwa ni ugonjwa sana kwake. Walitoka kwenye eneo hilo hadi mtaa wa pili ambako kulikuwa kuna nyumba ya kulala wageni ya kisasa sana. Hapo walikuta funguo ikiwa iko tayari kabisa, ikamfanya ajue kabisa kwamba hiyo ndo ilikuwa ni eneo ambalo mrembo huyo alikuwa akilitumia kujipatia kipato chake kwa kutegemea viuno vyake alivyoumbwa navyo. Waliingia ndani ya chumba hicho ambacho kilikuwa na kila kitu ndani. Scorpio baada ya kuingia ndani ya chumba hicho alianza papara yake ya kuparamia mwili wa msichana huyo, kwani ulikuwa ni ugonjwa wake mkubwa sana tangu alipoingia ndani ya nchi. Alitokea kuvutika sana na msichana huyo wa Kibantu tangu alipokuwa ameonja ladha zao, na ndio maana hakung'atuka kabisa. Ilikuwa ni kawaida sana kila msichana aliyekuwa akimvutia kumtafuta na kisha kumtongoza. Ikiwa namna hiyo, ilikuwa ni kawaida yake kujitolea pesa yoyote mradi aonje asali iliyopo. Hakika alikuwa ni simba ambaye alikuwa ameonja nyama ya binadamu, hivyo kuiacha kula nyama hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Alikutana na ladha mpya kabisa tofauti na ladha ya mawindo yake aliyokuwa ameizoea huko alipotoka. Kitu kipya na mazoea yake kulimfanya awe namna hii hapa na si kama alivyokuwa akivila huko alipotoka. Hakika alikuwa ni mgonjwa wa hicho kitu kuliko kawaida. Alianza kuutomasa mwili wa binti huyo, akakutana na raini ambayo ilikuwa ikimpa hamasa sana ya kutaka kuendelea kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya. Alipotaka kupunguza vizuizi vya mrembo huyo, alikutana na pingamizi ambalo hakuwahi kabisa kukutana nalo kutokana na warembo wote ambao aliwahi kukutana nao tangu aanze kuonja asali mpya mali ya bara dim sana Afrika. What? Akauliza kwa mshangao, akionekana alikuwa hajapenda kabisa kuzuiwa huko, kwani alikuwa akilipia kila kitu. The door please, close it. Akimaanisha kwamba mlango tafadhali ufunge. Akubisha kabisa, aliuachia mwili wa msichana huyo na kisha akaenda kuufunga mlango. Muda huo msichana huyo alichukua taulo lililokuwa limetandikwa humo ndani na kisha akawa anaingia mahali ilipo choo na bafu ndani ya chumba hicho. Hiyo ilimfanya Scorpio akereke, lakini alipewa tulizo muhimu na akaombwa asubiri, kwani alikuwa yupo naye kwa usiku mzima. Msichana huyo alizama bafuni muda huo na akimwacha Scorpio akiwa anatoa mavazi yake na kisha akabakiwa na kaptula tu ambayo ilikuwa imeishia mapajani. Alifika hapo kitandani akiwa na hamu sana, na muda wote tayari Ali Haji bin Kofia alikuwa ameamka kutoka kwenye usingizi wake, lakini alikuwa amekaa mguu sawa. Alikuwa akizidi kumsumbua Scorpio katika muda huo ambao alikuwa akimsubiria huyo mrembo ambaye alikuwa amezama ndani ya maliwato kwa ajili ya kubadili nguo. Hakuchukua muda mrefu, sauti ya hatua zikasikika ambazo hazikumfanya ashtuke hata kidogo. Alitolewa na mawazo jimai yaliyokuwa yakimsaulisha kabisa. Mrembo aliyekuwa ameingia huko ndani alikuwa amevua viatu kabisa na alikuwa amechukua viatu vya wazi vilivyokuwa maalumu kwa ajili ya kuingia huko ndani. Alizidi kutabasamu alipokuwa amesikia mlio wa viatu hivyo kutokana na tamaa kuzidi akili yake ya kufikiria. Alipokuja kutamaki, aliona bastola yenye kiwango cha kuzuia sauti ikitokea kwenye mlango huo wa maliwatoni. Mshangao wote uliokuwa umejaa ndani ya mwili wake ulimtoka muda huo huo akiwa ametizamana na bastola hiyo akijua tayari alikuwa amekwisha. Alinyanyuka hapo kitandani, lakini bastola ile iliwezeshwa kumpa ishara akae hapo hapo. Mwenye bastola hiyo alipokuwa amejitokeza, alimuona hakuwa mwingine ila alikuwa Norbert ambaye walitaka kuyatoa maisha yake siku chache zilizopita. Alishtuka sana kwani alikuwa amekuja kwenye muda ambao hakutarajia kabisa. Sasa alianza kulaumu mshongo wake ambao alikuwa akiuendekeza kila akiona msichana mrembo wa Kibantu ambaye alikuwa na umbo tata.
Alijilaumu katika muda ambao alikuwa ameshachelewa kabisa, kwani kila kitu kilikuwa kimeharibika. Norbert alipiga hatua kuingia ndani ya chumba hicho akiwa na tabasamu tu, huku akiwa anatazama adui yake huyo ambaye alikuwa ameingiwa na uoga, ingawa bado alikuwa amejifanya yupo sawa. Scorpio, hatimaye tumeonana tena kwa mara ya pili tangu siku ile tulivyokuwa tuko pamoja kule Sitinga na bosi wenu Shoga pamoja na mume wake. Norbert alipokuwa ameongea maneno hayo yalimshtua sana adui yake ambaye hakujua kabisa kwamba alikuwa akifuatilia hivyo. Unashangaa nini? Kutana na yule mtumishi wa Mungu mliyekuwa mmefikiria kwamba mlimuua kule mbugani na bomu, sasa mrejea tena. Sifiki jinga namna ile. Robert alizidi kumandama Scorpio kwa maneno ambayo alikuwa akimfanya azidi kuchanganyikiwa na kujua ndani ya nchi kulikuwa na watu wajanja zaidi hadi kufikia hatua hiyo aliyokuwa ameifanya. Muda yule kahaba ambaye alikuwa amemchukua kule club alijitokeza akiwa amebadili mavazi. Alikuwa amebadili pia mtindo wa nywele ambao ulikuwa umemfanya aonekanike ni mtu tofauti kabisa. Alisogea hadi akaja kusimama kwenye eneo ambalo lilikuwa lipo jirani kabisa na eneo alilokuwa yuko Norbert. Yule naye aliacha tabasamu kwa akimtizama Scorpio ambaye alionekanika kutokuamini. Huyu ndo alikuwa akizania kwamba ni kahaba. Muite Normal Service TZ 97 au jina halisi muite Eva. Alimtambulisha hapo msichana huyu alikuwa ni mpelelezi wa EASA aliyekuwa yuko chini ya Norbert. Huyu ndiye alikuwa ameshiriki katika kumwekea mtego Thomas hotelini katika siku ile ambaye aliuawa kwa bomu. Amerudi tena baada ya kuitwa na mkuu wake wa kazi ambaye alikuwa amempa kazi ya kumnasa huyo mzungu mpenda wasichana. We mzungukoko, karibu sana kwenye anga ya EASA. Nafikiri ulikuwa hujui kama ukanda huu sasa hivi unatisha kwa ujasusi, sasa jione mwenyewe. Eva aliongea huku akiwa anamwegemea Norbert begani. Eti jana walikuwa wamekaa wanapanga kabisa kwamba waninase kupitia mwanamke, akiwa hajafikiria kabisa kwamba nilikuwa nimeshamjua kwamba yeye ana udhaifu ule ule. Sasa bwana Scorpio, eleza mwenyewe kwako ni akina nani, la sivyo na kuua taratibu na si kistaarabu kama nilivyomuua Spider. Aliambiwa, lakini kutokana na jeuri yake aligoma kueleza na alikuwa amekaa kimya tu huku akiwa anatizama suruali yake ambayo ilikuwa iko mbali na hapo. Kutazama kwa Norbert alikuwa ameshamuona muda mrefu sana, alikuwa amempa ishara Eva akaenda kuichukua suruali hiyo. Scorpio aligoma kueleza, na hapo risasi ile yenye kiwambo cha kuzuia sauti ilitoa kikohozi hafifu sana. Bastola hiyo ilitua kwenye mfupa wa paja na kumfanya ashikilie eneo hilo ndani ya sekunde chache tu baada ya maumivu kusambaa. Norbert alimtolea tabasamu tu na kisha akawa ameongeza risasi nyingine kwenye paja la upande mwingine. Yaani mpaka uongee leo aise, ndio nitaacha kufiatua hivyo viungo vyako. Aliongea na kisha akawa amekoholesha tena bastola, na safari ilienda kuvuma kwenye kifuniko cha goti. Maumivu yalimzidia na hata alikuwa anatamani kupiga kelele, lakini alijizuia kutokana na uwepo wa mwanamke humo ndani. Alibaki anagaragara hapo kitandani huku damu zikiwa zinamvuja. Bado hakutaka kusema kuonesha kwamba jinsi gani alivyokuwa ni jeuri. Alipoongezewa risasi nyingine aliona kabisa kwamba angeweza kuongea hilo swala, hakutaka kabisa. Kwa kasi ya ajabu sana alichoamua kukifanya ilikuwa ni kuweka mkufu ambao ulikuwa na msalaba wenye mapambo ya ajabu. Alifumba mdomo wake kwa nguvu sana, akawa ameuweka mkufu huo kwa muda wa dakika kadhaa hivi. Alipokuja kufungua mdomo alikuwa hana uhai tena. Hapo wanausalama wa EASA wakajua kabisa kwamba huyo alikuwa amejiua kwa kutumia sumu na hawakutaka kuendelea kubaki humo ndani, kwani walikuwa wakipoteza muda tu. Norbert alitoka hadi zilipo nguo za Scorpio, na alipokuwa amezipekua hakuona cha maana kabisa kwenye nguo hizo, na aliamua kuziacha na kisha kama amefuata kwenye sehemu zote alizokuwa amegusa na kiganja cha mkono wake, na kisha wote kwa pamoja walitoka hadi nje ya chumba hicho na wakafunga mlango kwa funguo, na kisha funguo hiyo wakaitupa ndani ya chumba hicho kwa kupitia uwazi wa chini ya mlango. Baada ya hapo Norbert alizungusha mkono kwenye kiuno cha Eva na kisha akaanza kupiga hatua kuelekea na nje kupitia eneo la mapokezi. Alipokuwa amefika eneo la mapokezi, Norbert aliingiza mkono mfukoni akatoa funguo nyingine kabisa ambayo alimpatia mhudumu huyo. Baada ya hapo waliaga na kisha wakatoka nje ya nyumba hiyo hadi kwenye gari na kisha wakatokomea kwenye eneo hilo baada ya kuwa walikuwa wameshapunguza nguvu maadui zao kwa mara nyingine tena ndani ya siku moja. Walikuwa wamecheza mchezo mmoja hatari sana ambao haukufahamika hata na wahudumu na mhudumu mmoja ndani ya nyumba ya kulala wageni ya kisasa zaidi.
Mchezo huo ndio maana alifanikiwa kutoka bila hata ya kusababisha maswali kwenye vichwa vya wahudumu au juu ya yule mzungu ambaye alikuwa ameingia na Eva Malapo. Muda huo hesabu ya haraka haraka iliyokuwa imebaki upande wa maadui ulikuwa umebakia na watu wawili tu ambao ndio walikuwa na upinzani mkubwa sana. Watu hao nao walikuwa wakihitajika kumalizwa ndani ya muda wote ule, kwani mzee wa kazi alikuwa amedhamiria kumaliza kazi yake kabla muda aliyokuwa amepewa haujaisha. Umeona bana mambo hayo ilivyokuwa. Robert kwenda kumalizia kazi yake ilikuwa ni kuelekea kwenda kupunguza nguvu adui yake. Na Robert kwenda kuimaliza kazi yake ilikuwa ni kwenda kumpunguza nguvu ya adui yake. Alikuwa ameshajua udhaifu wa mmojawapo ambaye alikuwa ameambiwa na msichana ambaye alikuwa amelala naye. Kitendo cha Selena kuropoka tu bila hata kujifikiria, alijikuta akiwa ameuza ramani ya vita kwa adui. Sasa adui huyo alikuwa akitumia ramani hiyo katika kumshughulikia bosi wake. Robert alikuwa amelala naye kwa lengo hilo tu, na pia aweze kupata habari nyingine alizokuwa akizitaka. Sasa alikuwa amepata hicho na alikuwa anaingia kazini. Ilikuwa ni hatua moja kubwa sana kujua udhaifu wa adui yako kabla yeye hajajua kwako. Muda ambao alikuwa anakaribia kujua udhaifu wake, tayari alikuwa ameshajua udhaifu wa adui na tayari mbinu dhidi yake ilikuwa imeshagunduliwa. Kitendo cha kupenda wasichana ile hali alikuwa akifanya kazi hiyo ilikuwa ni alama nyingine kwa Robert, kwani alikuwa akitambua kabisa kwamba wazungu wengi, hata wale ambao walikuwa kwenye kazi nzito kama hizi, ni watu wasiokuwa makini kabisa wakiona ngozi nyeusi. Dharau walikuwa wamejenga juu ya ngozi nyeusi kwamba hawakuwa na uhatari wowote, hasa wanawake, ilikuwa ikielekea kumgharimu yeye mwenyewe, kwani muda wote tayari ilikuwa ikitumika kama silaha. Dharau hii ilikuja kutumika kwa kumchukua Eva ambaye alikuwa ni msichana mrembo sana, hasa hakuwa na umbile la kimazoezi, hivyo uwezekano wa kumweka matatani ilikuwa ni rahisi sana, kwani alikuwa na mwili ambao kudhania kama alikuwa ni mwanausalama ni ngumu sana. Siku hiyo walikuwa na Salimu ambaye alikuwa ameshirikiana naye kwenye kisa cha mtu kutoka gizani. Yeye alikaa ndani ya klabu, kwani ilikuwa ni utaratibu uliozoeleka kwa Scorpio kutia mguu ndani yake. Mchezo ulipangwa kwa Eva siku hiyo kuingia na Robert ndani ya nyumba ya wageni akiwa na mavazi ya heshima sana. Alikuwa ameingia wakiwa wamekumbatiana na Robert hadi eneo la mapokezi ambako walichukua chumba kingine kabisa, sio kile ambacho walikuwa wamechukua hapo awali. Baada ya hapo walikuwa wameingia ndani ya chumba hicho wakiwa wamekumbatiana namna hiyo. Walikuwa na mkoba mwingine ambao ulikuwa na nguo kama zile zilizokuwa amevaa Eva pamoja na wigi alilokuwa amevaa kichwani. Kitu cha kuingia ndani ya chumba hicho, walipanga mpango mwingine na kisha walikuwa wamekaa ndani ya chumba hicho kwa muda mrefu sana. Muda wa kutoka Scorpio kule kwenye ile ofisi ulipokuwa umekaribia, Eva alitoka kwa kupitia hapo kimaficho katika muda ambao mhudumu yule hakuwepo kabisa. Alienda hadi kwenye eneo jingine walipokuwa wamelitenga na huko aliingia ndani. Alitoa nguo pamoja na wigi na kisha akawa amevaa nguo zile alizokuwa ametumia kumnasa mzungu mwenye uchu. Baada hapo alikuwa ametoka na akarudi hadi kwenye ile nyumba ya wageni. Alienda kuchukua chumba kingine kabisa na alipelekwa hadi kwenye chumba hicho na akaachwa mwenyewe. Mhudumu alipoondoka tu kwenye chumba hicho, tayari ilikuwa ni nafasi nyingine, kwani Robert aliingia ndani akiwa na mkoba wenye nguo nyingine za msaidizi wake. Akamkuta Eva akiwa amekaa kwenye kitanda akiwa anamsubiri. Mpango uliokuwepo ulikuwa ni Eva kumwacha Robert ndani ya chumba hiko na kisha kwenda huko lilipokuwa liko windo lao. Hilo lilifanikiwa Robert akawa ameenda moja kwa moja kukaa ndani ya maliwato ya chumba hiko na mlango ulifungwa kwa nje, na kisha Eva akamrudisha ufunguo wa mapokezi akitoa ahadi angerejea tena muda mfupi ujao. Ulikuwa ni muda ambao Scorpio alikuwa amefika kwenye klabu ile na kisha akawa amekaa kwenye meza kuu akiwa anazifakemea pombe, ndipo Eva alipokuwa ameelekea pale kwenye kiti na kuwa amekaa kama vile alikuwa hana habari kabisa. Tamaa za mzungu mwenye uchu muda huo ndo zilipomponza, kwani aliingia kwenye mtego. Alipoona binti yake jasusi ambaye alikuwa yuko mbele yake akijifanya kwamba ni changu doa, aliingia kwenye mtego kweli ndani ya siku hiyo. Walipofikia makubaliano na kisha wote wakawa wametoka, Eva alimpeleka kwenye hoteli bubu ile ile, na kisha alipokuwa amefika hapo mapokezi hakuandikisha kwa kuwa tayari alikuwa ameshachukua chumba. Alichokifanya ilikuwa ni kuomba tu funguo chumba chake na kisha akawa ameingia ndani na mzungu yule baada ya kupewa funguo hiyo. Hiyo ilifanya mzungu mwenye uchu ajenge picha kichwani mwake kwamba alikuwa amembeba kahaba kweli, ambaye hadi nyumba hiyo ya kulala wageni walikuwa wamemzoea kiasi cha kumtengea chumba chake kabisa cha kufanyia mambo yake.
Hivyo ndivyo alivyokuwa amewekewa mtego na akawa ameingia kichwa kichwa bila yeye mwenyewe kujijua kwamba huo ulikuwa ni mtego. Eva alipokuwa amesema kwamba anaelekea bafuni, lengo lilikuwa ni kwenda kumshtua Norbert kwamba mpango ulikuwa umekamilika. Norbert alipokuwa akitoka, Eva alikuwa yuko ndani ya bafu hilo akibadili nguo zile alizokuwa amewekea window, kisha kama amevaa nyingine zilizokuwa zikifanana na nguo ambazo alikuwa ameingia nazo akiwa ameshikana na Robert. Kisha alivaa wigi pia kama la mwanzo na kisha kama ametoka. Walipokuwa wamefanya tukio na kutokomea ndani ya eneo hilo, walimfungia na kutupa funguo chini ya mlango huo ili akija mhudumu ajue mlango huo ulikuwa umefungwa kwa ndani. Mapokezi waliweka funguo ya kile chumba ambacho alikuwa amechukua akiwa na Robert, huku akiwa na mkoba kama aliokuwa ameutumia kuingia ndani mahali hapo uliokuwa na nguo ambazo alikuwa amezivaa kwa ajili ya mtego. Baada ya kutoka hapo, Robert akiwa yupo kwenye usukani walielekea moja kwa moja kwenye klabu ile ambayo walipofika tu nje walimkuta Salumu akiwa yupo nje akiwasubiria. Aliingia ndani na gari na kisha wote kwa pamoja wakawa wameondoka katika eneo hilo wakiwa wameshaacha maafa kwa adui zao. Safari yao iliishia Bunju kwenye eneo ambalo kulikuwa kuna nyumba ya Brian aliyeuawa kwenye kisa cha Shujaa. Huko Salum na Eva alishuka kwani ndio lilikuwa eneo la kazi. Nyumba hiyo kutokana na muundo wake jinsi ilivyokuwa imejengwa ilikuwa tayari imeshafanywa kuwa ni ofisi za shirika hilo na wafanyakazi walikuwa ni wengi sana wakiendelea na kazi zao. Hapo aliwaacha na kisha kama rejea katikati ya jiji kuendelea na harakati zingine. Naona bana. Majira yao Mheshimiwa Roho alikuwa yupo kwenye jengo jingine na vijana wake baada ya kufika kwa taarifa mpya. Ilikuwa ni taarifa ya kifo cha Spider aliyekutwa na askofu nyumbani walipokuwa akiishi. Hilo lilikuwa ni pigo sana kwa mheshimiwa huyo, kwani hakuwa akizani kwamba mambo yatakuwa mabaya namna hii katika kipindi kifupi ambacho hata juma moja lilikuwa halijafika. Tangu aanze kushirikiana nao kina askofu na tangu mzee Ole yupo hai, hakuwa akiwaza kama mambo yatakuja kuwa mabaya namna hii kiasi cha kuzidi kumuweka mashakani. Huyu ndiye alikuwa waziri yule ambaye alikuwa ametoa agizo Mufti auawe alipokuwa ametaka kumweka pabaya. Sasa alikuwa akiendelea na ujangili wake katika uchumi wa Tanzania. Mambo yalipoharibika ni yeye ambaye alikuwa ametoa agizo la kufuta ushahidi na pia kuchukua ushahidi mpya ambao ulikuwa umekusanywa. Kuibiwa kwa tanakilishi zile mbili, alijikuta akiwa hana amani na mapigo yake ya moyo yalikuwa akimwenda mbio, kwani ilikuwa ni pigo kubwa sana kwake na hakuwa akiwaza kama lingekuja kutokea. Yaani muda huo alikuwa amekuwa ni mmoja kati ya wanasiasa matajiri sana ambaye mali zake alikuwa ameweka watu wengine kabisa ili asizue kitendawili zaidi juu alipozipata. Kampuni ya mafuta yote ilikuwa ni ya kwake, ingawa alikuwa amemweka Kemili kama mmiliki wake, bado alikuwa na vitega uchumi vingi sana. Vyote alikuwa amevipata kwa namna ya kiharamu tu. Magari yote ya mafuta yaliyokuwa yamo ndani ya kampuni yake yalikuwa yakisafirisha mafuta na hata mizigo mingine ambayo haikuwa ikitozwa kodi kutokana na kuwepo waziri mwenzake ambaye alikuwa amempa jina la Moyo, kwani hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Rekodi za mapato ya TRA, mizigo yote ilikuwa ikilipwa kodi, lakini haikuwa hivyo. Yote ilikuwa ni sehemu ya mchezo mchafu ambao alikuwa akiucheza. Yeye ndiye ambaye alikuwa akivizima vyombo vya dola ikiwa pataonekanika hakuna sehemu yoyote ile ambayo ilikuwa na usalama. Alikuwa akiweka wana usalama wale ambao walikuwa vibaraka wake katika siku ambayo mizigo yake haramu ilikuwa ikitoka. Pia maafisa wa kodi ambao walikuwa ni haramu alikuwa akiwaweka kwenye siku hizo. Yote hiyo ilifanya wakikwepa ukaguzi wa kila namna kwenye hiyo kampuni yake, huku uraiani akisifika ni mmoja kati ya viongozi waliokuwa wakiaminika sana. Kutokana na kazi zake haramu, alijikuta akiwa anaingiwa na joto katika tumbo lake kwa ghafla sana baada ya kusikia kwamba tarakilishi zile zenye neno la siri zilikuwa zimeshachukuliwa. Muda huo alikuwa amejinamia akiwa ameshika kifaa cha gesi ambacho hutumiwa na wagonjwa wa pumu. Alikuwa akihema sana baada ya pumu yake kumpanda kwa ghafla sana. Mafeni yaliyokuwa kwa eneo hilo yote yalikuwa yamezimwa, kwani ilikuwa ni hatari sana kwake. Alitulia baada ya kipindi cha muda na ndipo alipokuwa katika hali ya kawaida kidogo. Aliinua kichwa chake na kisha kama amemtazama askofu ambaye alikuwa ameleta taarifa hiyo akiwa na Josephine aliyetoka kufanya mauaji. Hii ni mbaya sana jamani. Hebu fikirieni mara mbili ikija kujulikana na kuwaje. Pesa zetu zote zimekumbwa na huyu kiumbe na isitoshe amechukua ushahidi ambao ulikuwa ni wa muhimu sana kwetu.
Nimejitahidi sana kupoteza ushahidi kwa kuwauzia habari juu ya uwepo wa wanausalama ambao walikuwa wametumwa kufuatilia kifo cha Bai kule Dodoma ili tusiwe pabaya, lakini mambo ndio haya yanazidi kuwa mabaya zaidi, hata sijui tunafanyaje. Aliongea kwa sauti ya chini yenye kulalamika sana. Mheshimiwa, hapa tusio na namna. Hiyo ni ishara tosha kabisa ya kukubali kushindwa. Hapa ni kama tunacheza masumbwi tu. Jua upande mmoja umetuelemea, askofu aliongea. Sasa tunafanyaje? Maana moyo hajajua chochote kile kuhusu hili. Hebu tujadili na kisha tumjulishe kuhusu hili jamani, aliongea. Hakuna jambo litakalo kuwa limeharibika mheshimiwa, sisi tuko makini sana bado, na muda huu tunamfuatilia jamaa, na imani ipo siku atatoa taarifa idarani kwake, na hapo ndipo tutampata vizuri, kwani mawasiliano yake yote tunayasikiliza kwa sasa hivi. Josephine alikuwa ameongea. Unasema nini Josephine? Hamna liloharibika na haya yanayotokea nini? Kamili mtu wetu, lakini tumemuua kwa mikono yetu wenyewe, kwani yeye ndiye ambaye angetuweka pabaya zaidi, kwani nyendo zake zilikuwa zipo machoni mwa huyu mtu kutokana na kuharibika kwa mambo ili tujiokoe. Bado mwenzenu ameuawa na pia laptop zote mbili zimeibiwa. Unasema kwamba hakuna liloharibika? Hebu chekecha basi akili yako binti, alimwambia, kisha akawa ameanza kuhema tena kwa nguvu sana na kupelekea ipeleke mashine yake mdomoni kwa mara nyingine, na kisha kaiminya na kuvuta hewa ambayo ilikuwa ikitoka ndani yake. Baada ya hapo alijinamia chini. Mheshimiwa Cool down, bado tupo kazini na sasa hivi nitaingia na Jack Shaw mwenyewe kazini. Askofu alikuwa ameongea akimshika bega kutokana na hali ambayo alikuwa nayo, hasa akifikiria kuja kujulikana hadharani. Siwezi nikawa kwenye hali ya kawaida mpaka ya mambo yaweze kuwa sawa jamani. Si kazi ndogo kujenga heshima ambayo ninayo kwa sasa hivi jamani. Inagharimu hata miaka 10 kwa mtu mwenye kutumia njia za kihalali. Aliongea kwa tabu sana. Mheshimiwa, sisi tupo makini sana na tuko pamoja na wewe, hata usihofu kabisa kuhusu hilo. Josephine alimwambia kwa namna ya upole sana na kupelekea anyanyue kichwa chake kuashiria kwamba alikuwa amekubali kabisa. Okay, mpigeni Scorpio aje hapa na awepo wakati tukiwa tunapanga mipango mipya. Aliongea pindi alipokuwa amenyoa kichwa chake kwa mara nyingine ya pili, na muda huo Josephine akawa amechukua simu yake na kumpigia Scorpio, lakini simu iliita tu bila hata kupokelewa. Hapokei simu. Josephine alikuwa amesema baada ya simu kutopokelewa. Mpumbavu, yupo kwenye umala wake. Yaani tangu aingie Tanzania hiyo imekuwa ndo kazi yake. Inaonekana wasichana wa Kitanzania wamemtia wazimu sana. Askofu alikuwa ameongea kwa hasira sana. Yaani mkuu, hata mwenyewe nimeshamsema sana kuhusu hilo, lakini kila nikimwambia tunakuwa hatupatani kabisa yani. Josephine akaongea. Jamani, hapa ni kumtafuta tu huyu, hatuwezi kabisa kuweka mpango akiwa hayupo, tutakuwa tunacheza tu, kwani yeye ni muhimu pia, na ndio maana tukalipa pesa ya nauli yake kutoka Ujerumani hadi hapa Tanzania. Mheshimiwa alikuwa ameingilia. Kwani ikoje? Muda huo Moses alikuwa akijiandaa kutoka ofisini kwake kwenye idara ya usalama wa taifa. Alikuwa akiweka mizigo yake muhimu kwenye mkoba wake kwa ajili ya kuondoka nyumbani kwake. Alipomaliza kuweka vitu muhimu kabisa kwenye mkoba wake, simu ya mezani hapo ofisini iliita. Muda huo haukuwa muda ambao alikuwa akipokea simu za kikazi, kwani ulikuwa umeisha muda, ilimbidi ainyanyue simu hiyo na kuipokea tu, hakuwa na namna. Mkurugenzi hapa naongea. Jamaa wa jamaa, ni wewe kweli? Oh, thank God. Tunakutafuta zaidi sata ya pumzi zetu aise. Na kuomba sana tuonane au hata uje ofisini kwangu. Okay, nitawasiliana nawe zaidi. Baada hapo alikuwa amekata simu na kisha akawa ametoka kwenye ofisi hiyo akiwa na tabasamu, kwani kazi aliyokuwa ameambiwa na mzee Kabaita alianza kuiona urahisi wake. Kumbe hakujua kabisa kwamba mambo hayo yalikuwa ni magumu sana tofauti na alivyokuwa akifikiria, kwani tayari yalikuwa yametupiwa jicho na aliyekuwa yuko upande wa kushoto kwake. Msikilizaji, tuweke kituo hapa katika sehemu hii hapa ya 6. Unaambiwa ingawa kulikuwa na mwingine ambaye alikuwa yupo kulia kwake, bado jambo hilo lilikuwa ni gumu sana tofauti na alivyokuwa anafikiria. Hakika hakujua kabisa kwamba walikuwepo waliokuwa wakihaha kuzima hicho alichokuwa kikitafuta yeye. Katika sehemu ya 7 tutaendelea hapo msikilizaji. Director wenu kwenye mic Simulizi Mix ndo andaaji. WhatsApp 0677062012, Android application S Mix Up na YouTube channel Simulizi Mix. Tupo pamoja katika sehemu inayofuata kujua nini kilijiri zaidi katika mwendelezo wa simulizi ya Wito Kutoka Kuzimu. Mpaka sehemu ijayo, bye bye.